Namshukuru Luba muumba pekee wa kweli ambaye anatuwezesha tena kwa mara nyingine hii kukutana pamoja kama kaka na dada katika lengo la kula chakula hiki ambacho ni cha kiroho, chakula ambacho kinatufanya sisi tupate kubadilika na kuwa watu ambao ni wazuri, walio na mwenendo mzuri, ambao hauna lawama, hauna kero, ili kuwa mwanga aiza nuru katika dunia hii. Maana tunajua kwamba kuna mambo mengi ambayo yanatendeka katika hali inayoonekana, ubaya unaendelea kuzidi, wale ambao wanapenda ukweli wanaendelea kusonga zaidi, na wale ambao wako zidi ya ukweli wanaendelea kudidimia na kufanya mengine ambayo hatujawahi kuona miaka kadhaa iliyopita. Lakini kwa wakati huu mnakuja kuona kwamba kuna hali ambazo si nzuri hakika, kila sehemu, kila kona, ila mtakuja kuona kwamba katika kila kona ya kijiji haiza mji lazima mtakuta kuna makanisa mbalimbali. Kikawaida, kadiri kanisa zingelikuwa zikiendelea, kadiri amani ingelikuwa inaonekana, lakini utofauti wake ni hivyo, kwa sababu hakuna ukweli ndani ya hayo yote ambayo hapo awali sote tulikuwa ndani humo, lakini mabadiliko hatukuwahi kuyaona hata siku moja. Sote ni washuhuda kuhusiana na hayo. Kwa siku ya leo tutaongelea tema za mada inayohusu ufahamu wa ndani wa roho. Ufahamu wa ndani wa roho. Hichi ndio kitu ambacho tutaenda kuongelea kwa siku ya leo, na itakuwa ni mafundisho ambayo yataturejesha sisi binafsi kuingia ndani yetu sisi wenyewe na kujichunguza na kuangalia kile ambacho bado hakiko sawa ili kusonga mbele. Maana tunajua kwamba tunapopokea ukweli haijamaanisha kwa sababu tumepokea ukweli kwamba kila kitu kinapita salama, kiko sawa, kwamba labda majaribu ndio yameisha. Hapana, ukiwa katika ukweli ndio chanzo za mwanzo tena zaidi na zaidi wa majaribu. Lakini hayo majaribu sio kwamba hayakuwepo kabla ya kukubali ukweli, yalikuwepo tu, lakini kwa wakati huo hatukuwa na ule ufahamu sana wa kusema kwamba labda hili ni hili, aidha lile ni lile. Tulikuwa tunaona kwamba ni maisha tu, yote ni kawaida tu, ni sehemu moja ya maisha. Lakini sisi kwa sababu tayari tumeshakuwa na maarifa na tumeshaelezewa kuhusiana na ukweli na namna gani ulimwengu wa giza la kichawi unavyofanya kazi yake, tunakuwa makini katika kila jambo ambalo linatendeka, na hata watu ambao wanatuzunguka moja kwa moja tunatambua na tunajua kwamba ni aina gani ya roho ambayo inawasukuma ili kutenda jambo hili aidha lingine. Maana nyuma ya kila kitu tunajua kwamba kuna roho. Sasa inategemea ni roho ipi nzuri aidha mbaya. Hayo ni mambo ambayo sote tunajua. Ndio maana tutaingia katika Kala Tandimsi, kitabu cha Maajabu, ambapo tutaenda katika kitabu cha Uonja. Uonja ambaye wataita ndani ya Biblia za kisasa kwa jina la Isaya, lakini alikuwa mweusi, maana mambo ya kiroho ni swala la rangi. Katika kitabu cha Uonja sura yake ya 53 tutaanza mstari wake wa kwanza hadi mstari wa pili. Tunasimamia hapo, alafu tutatoa maelezo kama gisi neno itakavyotuongoza. Wonja alikuwa nabii, na nabii katika lugha ya asili inaitwa mutopedamudi. Mutopedamudi yani ni yule anayeongea pa nafasi ya roho. Tunajua kwamba katika hali inayoonekana kuna wengi wanaojiita kwamba ni manabii, lakini waulize wao ni manabii walitumwa na nani? Utasikia kwamba Mungu aliwaambia. Huyu Mungu anapowaambia anawaambia namna gani? Maana ndani ya Biblia inasemekana kwamba huwezi ukasikia sauti ya Mungu ukaishi, utafariki tu. Ila kuna wengi ambao wanasikia sauti ya Mungu, wengine wanasema kwamba Roho Mtakatifu anawatembelea anawaambia, lakini hayo yote ndugu zangu ni maigizo, kwa sababu ikiwa unasikia sauti ya kwa mujibu wa Mungu, sijui sauti ya Mungu gisi wanavyosema, ingawa ni kitu ambacho hakiwezekani ndani ya Biblia za kisasa, unatakiwa ubadilike tu, ila tunaona maisha yao hayabadiliki, yako pale pale. Utakaso kwao ni kitu ambacho ni ndoto, tunaweza tukasema. Wonja ataanza kuzungumza kwa sababu alipata maono na alipata ufunuo kutoka kwa Mutatedi. Mutatedi ndio nani? Mutatedi ni roho anayewaongoza na kuwatawaza walioanzishwa, wale ambao wanatembea kulingana na ukweli na ambao wameshaanzishwa. Kuanzishwa, mtu ambaye ameanzishwa ni mtu ambaye aliingia katika njia ya utakaso akamaliza akawa mtakatifu. Huyu ni mtu ambaye ameanzishwa na mtu huyu anapata Roho Mtakatifu. Lakini Walio wengi wanajidai kwamba wana Roho Mtakatifu wakati bado hata njia ya utakaso hawajaifahamu iko namna gani. Anasema hapa kwamba kwenye mstari wa kwanza anaanza kusema ninyi nyote mlio na kiu kiroho. Kuna mkato, alafu tunasimama kwanza hapa katika mkato wenyewe. Kwa nini Wonja kwenye mstari huu wa kwanza ataanza kuongelea kusema kwamba nyinyi nyote mlio na kiu kiroho? Swali ambalo tunaweza tukajiuliza, kuwa na kiu kiroho inawakilisha kitu gani? Inamaanisha nini hasa? Je, roho inakunywa maji? Aidha sijui roho inakunywa maziwa, aidha sijui inakunywa juisi, inakunywa kitu gani roho? Hizo ni swali ambazo, kwa sababu ikiwa hapa unasema nyinyi nyote mlio na kiu kiroho, ina maana kuna aina nyingine ya kiroho ambayo unaweza ukahisi kiu, lakini mwelewe kwamba kiu ambayo ni ya kiroho sio ya kunywa maji. Hapana, sio ya kunywa maji. Maji hapa yatawakilisha neno. Neno ni nini? Ni mafundisho ambayo tunayapata kila wakati, na ni mafundisho ambayo ni ya ukweli, ambayo hayana mkanganyiko ndani yake. Kwa hiyo hapo roho yako itakuwa na kiu ya kupenda kusikiliza, aiza kunywa hayo maji. Tunajua kwamba nani, roho hainywi maji, roho haili chakula, kwa sababu hayo ni mambo ambayo ni ya kimwili. Roho yeye ana aina yake ya chakula, roho ana aina yake ya vinywaji ambavyo anakunywa, na hayo yote ni neno, kwa sababu neno linaweza likajidhihirisha kwa namna ya chakula kigumu, lakini pia kwa namna ya chakula ambacho kiko bado legelege, kwa namna ya maziwa, kwa wale ambao sote wakati ambapo tulianza kuingia katika ukweli huu, mzaliwa wa pili hakutupatia moja kwa moja mafundisho magumu. Hapana, alianza nasi kwenye mafundisho ya chini ambayo tunaweza kuwa na uelewa, na kadiri muda ulivyokuwa ukienda, kadiri anaendeleza chakula kinaweza kinabadilika, kinaweza kinakomaa kidogo kidogo. Kwa hiyo huko mwanzo ambako tulianza sisi, tunaweza tukawakilisha kama vile yalikuwa ni yani ni maziwa tuseme, yani kama vile maziwa ambayo tunanywa bado watoto, ni kama vile mtoto anapozaliwa huwezi ukampatia moja kwa moja nyama kwa sababu hana meno, ni vigumu kutafuna hiyo nyama, lakini unaanza kwanza kumpatia maziwa meno yanatoka kidogo kidogo, unajua kwamba ni meno ambayo yametoka, lakini bado ni ya mtoto. Unaanza kumpatia chakula ambacho umesaga kidogo kidogo, ili kwamba ale, na kadiri muda unavyoenda meno yanakomaa kabisa, hapo anaweza akaanza kujaribu kula nyama, kwa sababu amekuwa sasa mkubwa, ndio tukasema. Na kwa hiyo hata katika ulimwengu wa kiroho sisi tunajua kwamba kuna chakula, kuna maji za vinywaji ambavyo roho pia anahitaji, lakini yote hayo ambayo nimesema, na chakula na maji haya za vinywaji, ni neno tu ambalo roho anakula na kunywa. Maana kama gisi unavyohisi njaa kila wakati unapoamka hujakula kitu chochote, unajihisi kwamba tumbo iko bure kabisa. Hivyo hivyo utambue kwamba hata roho naye pia huwa anahisi njaa, anahisi kiu, kwa sababu naye pia ni nani? Ni mwili na anapenda kula chakula. Sasa muangalie sasa, ndugu zangu, tangu wakati ambapo tulikuwa katika huu ujinga bila kujua kile ambacho kinatendeka, nyote mnajua kwamba ni muda gani ambao tumekaa na njaa, kiu kwa miaka kadhaa, ili kuja kutambua na kujua kwamba ukweli huu upo. Ni muda wa kutosha ambapo tulikuwa na njaa kiroho, kwa sababu chakula hakikuwepo. Vyakula vingine vilikuwa pale ambavyo tunakula, halafu unaanza kuhisi tumbo inauma nini, unaenda kuharisha, sijui unaenda hospitali, yaani chakula ambacho ni kibaya zaidi sana ambacho tulikuwa tunakula hapo awali. Mnielewa vizuri? Chakula ambacho hata chumvi haikolei vizuri, nyingine labda chumvi ni nyingi sana, vingine havikuiva hata kuiva. Hicho ndio chakula tunakula tu, lakini baadaye tunaanza oh, tumbo nini naumia nini baadaye daktari maisha hayako vizuri. Hayako vizuri kwa sababu umekula chakula ambacho ni kibaya. Sasa wakati sasa chakula kizuri kinapokuja na ulikuwa tayari umeshakula chakula kibaya kimo ndani ya tumbo lako hakijatoka, sasa hapo ndio magumu yanaingia, mkanganyiko unaingia.
Kwa hiyo ndio maana cha msingi kwanza ni kuhakikisha kwamba kile chakula kibaya kibovu kinaondoka kabisa. Utaondoa namna gani? Abe, unaweza ukaenda sijui wengine nyumbani huko wengine wanainama ili kutoa chakula kitamu na kuinama huko tunaweza tukachukulia kama vile labda ni kutubu, kuacha kile ambacho tulikuwa tunakifanya, kuachana kabisa ili kupokea kile ambacho ni chakula kizuri. Na huu ndio ugumu ambao upo kwa wale ambao bado ndugu zetu walio katika mtego huo wa dini bado wamekwama kabisa. Nilikuwa natembelea nani YouTube channel kuhusiana na hiki kipindi ambacho nimetoa kuhusiana na ubatizo wa maji kwamba haufai. Nimeona comment za wapendwa ambao bado wamekwama humo, nikasema wow, bado kazi tunayo, kwa sababu sijui ni kitu gani ambacho hakiko wazi katika yale mafundisho. Sijui bo kwao bado wanapoongea ni wanasema mambo mengine tu, usidanganye watu, toa maisha yako kwa Yesu, badilika. Ni vizuri kuongea hayo, kila mtu anaweza kaongea, toa maisha yako kwa Yesu, sawa, badilika, sawa. Kama usipofanya hivi utaenda kuungua motoni. Hayo ni mambo yao, moto sisi tunajua haupo lakini hukumu hipo. Sasa mambo mengi ambayo wanaongea sasa, unajiuliza hivi, ndugu zangu wanasoma kweli kweli haya maandiko ambayo wanayo ndani ya Biblia haiza namna gani? Ubatizo wa maji hauna nafasi tena, na kuna andiko ambazo ni nzuri sana ambazo ukisoma hata hakika ulikuwa mtu tu wa kuongeongea, lakini unaposoma unatulia, unasema ai, mbona nilikuwa kama vile mjinga. Na kwetu tulikuwa wajinga, ila wao wanajiona kwamba wako sawa, wako sahihi, lakini vitisho vipo pale na mtu anapojibu jibu kwa hoja. Ikiwa mwenzako ametoa andiko, na wewe toa andiko ili kupinga kile ambacho unakiongea. Na ikiwa kutaonekana andiko lingine ambalo linapinga andiko lingine ndani ya Biblia, ina maana kwamba hiyo Biblia haiko sawa. Maana kikawaida maandiko yanatakiwi kupingana, yanatakiwa kuwa yote yanaeleweka vizuri, yanaendana vizuri. Hatuko ndani ya Biblia za kisasa, tunaendelea na mafundisho yetu. Ndugu zangu, nilikuwa napenda tu ni kidogo muktasari kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika hali hii inayoonekana sasa. Wonja hapa naingia katika Ufunuo, kwa sababu tumeona kwamba roho haina haja ya kula chakula chipsi, mayai, nyama choma. Roho haina haja ya chakula kama hicho, bali nimesema kwamba chakula chake ni neno, na hilo neno sio tu kila neno ambalo linaongelewa na wale wanaojiita kwamba ni waalimu wale manabii, mitume, bali ni neno ambalo ni la ukweli, na ukweli ni mmoja tu. Ukweli sio kwamba labda sisi ndio tunajua ukweli, wengine ni wale ndio wanajua ukweli, wengine sasa ni ukweli. Kuna kweli ngapi sasa? Kweli ni moja tu, na hiyo kweli wapendwa, haiko sehemu zingine. Kweli imesimamia hapa tu, na sio kwamba labda ni wanasema namna gani, si hatujiuzi jinsi wanavyosema watu wengine, kujiuza ili kwamba watu waje. Hapana, tunatumia mantiki. Chukua kile ambacho tunakiongea, chukua na kile ambacho umekipokea, tumia mantiki, angalia umepewa akili na Muumba, alafu utaangalia, utaona kwamba ukweli uko wapi. Utajua tu, kwa sababu roho yako inajua ukweli, imo ndani. Roho itakwambia hapa hapa imenenwa hapa, lakini hapa ni kama vile mambo hayako vizuri. Roho itakwambia tu, kwa sababu roho inajua haya mafundisho. Kwa hiyo ndugu zangu, roho isipokula chakula, ina maana kwamba nafsi pia itakuwa na njaa, na ikiwa nafsi inakuwa na njaa, mtaona matokeo ya mwili utazoofika, mwili hautakuwa na nguvu. Hili mnielewe vizuri, kwa sababu sote tunajua kwamba nafsi yeye ni mtoto ambaye ametokana na roho na mwili. Sasa ikiwa mtoto wewe haumlishi, huyu mtoto atakufa njaa. Kwa hiyo ndio maana baba ambaye atawakilisha roho na mama anayewakilisha ambaye ni mwili wanatakiwa kumlisha mtoto wao, kwa sababu huyu ndio jambazi huyu baadaye, aidha huyu ndio mtu mzuri baadaye, huyo nafsi huyo nafsi ndio atafanya mambo mazuri, aidha huyo nafsi ndio atafanya mambo mabaya. Anatakiwa kufunzwa, anatakiwa kulishwa, anatakiwa kutunzwa, anatakiwa yani kuwa naye makini katika kila wakati, maana nafsi inayotenda dhambi ndiyo itakayohukumiwa, ndiyo itakayokufa. Hapana mwili, hapana roho.
Ndio maana ikiwa roho hali chakula ambacho kinatakiwa, nafsi hapati chochote. Nafsi atabaki katika giza, nafsi atabaki katika mambo yake ambayo si mazuri, ya kuangamiza, ya kuwa na chuki, ya kuwa na uadui, kwa sababu hali chakula kutoka kwa baba yake ambaye atawakilisha roho. Na hiyo ni hatari sana katika mwendo, katika safari hii ya utakaso, ili kuingia katika gizo kula vitu ambao watasema ufalme wa mbinguni. Wonja anasema nyinyi nyote mlio na kiu kiroho. Tunajua kwamba Jokisabe ambaye ni Kristo wa kweli, ambaye alikuwa ni mweusi kudumane mula, wakati wa uzirisho wake katika hali hii inayoonekana, alikuwa na mazungumzo na mwanamke mmoja wa eneo mdongo ambaye wataita Samaria. Aliongea naye na hapo Jokisabe akamwambia kwamba yeyote atakaye kunywa haya maji ambayo wewe mwanamke unayateka kwa wakati huu, hata anywe namna gani, vikombe vingapi, itafika wakati tena kiu atakipata tu, atarejea tena. Lakini atakapokunywa maji ambayo mimi Jokisabe nitakayompatia, kiu hakitakuwepo tena. Maana yake ni nini hasa wakati ambapo Jokisabe anasema hivi? Yaani Jokisabe wakati huo anadhihirisha, anaonyesha kwamba yeye ndiyo chanzo cha kila kitu. Yaani ikiwa kuna maji, yeye ndio chanzo cha maji hayo. Kwa hiyo ukinywa hayo maji hauna haja tena ya kupata kiu. Maana yake ni nini? Maji yatawakilisha tena mafundisho, maji yatawakilisha ukweli halisi, ambapo unapopata ukweli hauna haja ya kwenda kwa hao wengine wanaojiita kwamba ni wachungaji, mitume na manabii, kwenda tena kuteka maji mengine, kwa sababu hayo maji lazima tena utarudi tena kunywa mengine, ila maji ambayo unapata kutoka kwa Jokisabe ambaye ni Kristo wa kweli, hauna haja tena ya kunywa maji mengine. Ina maana hauna haja tena ya kwenda kuwasikiliza wale wanaojiita kwamba ni wachungaji. Watakupatia kitu gani? Hawana chakula kizuri, maji yao yanampatia mtu tena kiu. Maana yake ni nini? Sote tulikuwa katika, walio wengi tulikuwa katika ujinga, tulikuwa katika hizo dini, tunasikiliza, tunasikia mafundisho ambayo wanatupatia, lakini roho zetu hazikuwa na amani, zilikuwa zinahisi tu kama bado sijafika, bado ningali natafuta tafuta ukweli. Ndio maana utasikia hata wakati huu kuna ndugu zetu, mara yuko katika dini fulani anatoka, mara yuko sehemu fulani anatoka, anaona huko anasikia mchungaji mwingine anakuwa sijui ana mafuta ya upako, anaenda pupu, anaona upako wenyewe hauko hata sawa, anaenda. Kuna wengine ambaye anauza chupi za upako, anaangalia ninunue niache, anatoka anaenda kufasi. Kwa hiyo utakuta kwamba bado anaangalia kuna kitu ambacho bado hajaridhika nacho, kwa sababu hayo maji ambayo anayapata sehemu zingine zote ni maji ambayo ukinywa tena una kiu, kwa sababu sio maji halisi, ni maji ambayo yani bakteria zimo ndani, maji ambayo yamechafuka, maji ambayo hayajasafishwa hata kidogo, yani ni maji ambayo unakunywa tena, yani baadaye lazima kiu tena kirudi. Bali maji ambayo Jokisabe yeye ambaye ni chanzo akikupatia, hakika hauna haja ya kwenda kunywa maji mengine tena. Ni kweli unaweza ukanywa maji kutoka kwenye chanzo chenyewe, lakini pia unaweza ukanywa maji kupitia hata miamba, lakini chanzo kinabaki kile kile. Maana yake ni nini? Unaweza ukapata mafundisho kutoka kwa Jokisabe moja kwa moja, unaweza ukapata mafundisho kutoka kwa mzaliwa wa pili moja kwa moja, lakini pia unaweza ukapata mafundisho ya Jokisabe na mzaliwa wa pili kupitia manabii, kupitia mitume, kupitia makuhani, lakini chanzo kinabaki kimoja, injili inabaki ile ile, hakuna mabadiliko ndani yake. Njooni kwenye maji ya chanzo, ndivyo alivyosema, kwa sababu mstari wa kwanza hapa anaanza, ninyi nyote mlio na kiu kiroho, njooni kwenye maji ya chanzo. Chanzo ni mzaliwa wa kwanza na mzaliwa wa pili. Ikiwa kuna manabii ambao hata ndani ya Biblia za kisasa wanawaandika kwamba fulani kulikuwa nabii fulani, kulikuwa nabii fulani, tambueni na mjue kwamba hakuna nabii ambaye amekuja kuongea kwa mapenzi yake, kwa matakwa yake mwenyewe, hata mmoja. Yaani walipewa ujumbe, walipewa neno ili kwamba waje kuwahubiria watu, lakini chanzo cha mafundisho hayo, chanzo cha ukweli huo ni mzaliwa wa kwanza na mzaliwa wa pili. Wao ndio chanzo, yaani ndio msingi halisi.
Hakuna busi hawezi akafanya kile ambacho hakupewa. Be hawezi akafanya kile ambacho hakupewa. Belonge hawezi akafanya kile ambacho hakupewa. Niseme nani na niache nani? Wote hawawezi wakaenda tofauti na kile chanzo ambacho kilikuwepo na ambacho kipo tu daima. Kwa ndio maana akasema Uonja, njooni basi kwenye maji ya chanzo. Sasa unapokuja kwa mfano, lazima utateka hayo maji ili unywe. Sasa utayateka namna gani? Utanunua hayo maji? Bo, sio maji ya upako ambao hao wanaojiita wachungaji kwamba wanayo, eh? Oh, wengine wanasema kwamba moja mchukue, kuna maji ya upako. Haya maji nimeyatoa ya Israeli, ni maji ambayo wakati mnaona wakati ambapo Yesu alidungwa ule mshale ule, si palitoka maji alafu damu baadaye. Sasa sijui ni damu ndio ilianza alafu maji. Yale maji yale ambayo yalitoka kwenye ubavu wa Yesu ndio haya ambayo tuko nayo hapa Israeli. Kwa hiyo beba kidogo, hata toni kidogo, uende wapatie waumini wako, watakunywa, watapona. Hapana, huu ni ujinga mtupu ndugu zangu, msikubali mambo kama hayo. Yesu hajawahi kuwepo, maana ni kiumbe, aidha ni muhusika ambaye wamemuunda kwa maslahi yao wenyewe. Kristo wa kweli alikuwepo na ambaye ni Jokisab, alikuwa mweusi, hajawahi kuwa mzungu hata siku moja, na haisingeliwahi kutokea. Sio swala la ubaguzi, sio swala la sijui, huo ndio uhalisia wa ukweli. Sasa utakapokuja kwenye chanzo hicho ili upate kunywa hayo maji, Wonja anaendelea kusema kwamba njoni mnunue na mle kiroho, kuna mkato. Hai, ikiwa neno lipo ikiwa ukweli upo, hii Wonja tena natuita kwamba muje mnunue na kula. Sasa tutanunua pesa, utatumia pesa gani ili kwamba upate hicho chakula? Kwa sababu chakula hiki sio mkate ambao unaenda kununua dukani, sio maziwa ambayo unaenda kununua. Sasa tutatumia pesa za namna gani ili tupate kula hicho chakula, ili tupate kunywa hayo maji? Wonja yuko wazi katika unabii wake anapotoa, njooni mnunue na mle kiroho, kuna mkato. Njooni mnunue divai na maziwa yasiyoonekana. Yaani wanamwambia divai, maziwa, sio hivi vyote ambavyo tuko navyo hapa katika hali hii inaonekana, hayana uhusiano wowote na divai watu wanayoinywa, aidha maji ambayo watu wanakunywa. Yote haya ambayo tumeongea ni neno pia tu katika vipengele vyake mbalimbali. Sio maziwa ya ng'ombe, hapana, ambayo wanawake watawapatia watoto wao. Unazaa mtoto wako unampatia maziwa ya ng'ombe. Unazaa mtoto wako unampa maziwa ya ng'ombe. Ni kama vile unachukua mtoto wako unaweka mdomo wake kwenye titi la ng'ombe, mtoto ananyonya. Mnaonaje hilo jambo? Siliko sawa? Aiza namna gani? Mtoto ananyonya kwenye titi la ng'ombe. Tukisema kwamba basi hata hao wanawake nao pia wao wanachukua watoto wa ng'ombe nao pia wanawanyonyesha, watu watasema hiyo haiko sawa. Ah, kwa hiyo mtoto anapokunywa maziwa ya ng'ombe iko sawa. Sasa ng'ombe anapokuja kwa mwanamke ile anyonye, inakuwa kwamba hiyo haieleweki. Tutafakari mambo ambayo tunayafanya. Haijakatazwa. Watu watasema kwamba Imani anasema kwamba sio vizuri kwamba kufanya hivi, lakini tutumie busara, tutumie akili, kama inapendeza kweli kweli, kama inapita vizuri kweli kweli katika ufahamu wetu. Sijakataza sijasema kwamba watu wasema Imani amesema kwamba maziwa mtoto asipewe. Sijasema hivi. Hey, tafadhali. Lakini tutumie busara, kwa sababu kuna wanawake wengine wanasema kwamba mimi mtoto wangu ninapomzaa siwezi nikampatia matiti kwa sababu yanaweza yakaanguka, na yakianguka hapo hivyo sijui nani sitaonekana kuwa mzuri. Sasa wewe ulipewa hayo ili yasianguke, aweza namna gani? Wengine ni fashion, hadi wengine wanaona kwamba yameshaanguka, wanaenda kuweka sijui vitu vingine ndani ili yasimame. Dada kaka, yakishuka yameshuka tu, hata usimamishi na nini, utaenda kujiumiza tu bure, haina hata maana, kwa sababu yamewekwa hapo kwa ajili ya mtu fulani, mtoto bo. Eh.
Sio mtoto tu ba, ni hivi kwa ajili ya mtoto. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa haya mambo, ni muhimu sana kuyafahamu na kuyashika. Njohoni mnunue divai, mnunue maziwa yasiyoonekana. Sasa tutatumia pesa gani? Wonja tuambie, kwa sababu hatuelewi ni nini. Kuna mkato kupitia malipo ya matendo yenu mema. Hivi ndivyo Wonja anasema. Yaani hauna haja kupeleka pesa, hauna haja ya kupeleka sijui labda mtoto wangu aiza mngombe, unapeleka bu, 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 bu. Haya, nipatie sasa hicho chakula, haina haja. Anakuambia hilo tunanunua kwa kutumia matendo yetu sisi yaliyo mema. Hizo ndio pesa ambazo tunatumia ili kupata hicho chakula kizuri, ili kupata hiyo divai na maziwa. Tunaomba tu matendo yetu mema. Kuna mkato ambayo yanalishwa na neno la Luba. Kwa nini inathibitishwa kwamba yanayolishwa kwa neno la Luba? Kwa sababu kuna matendo mengine ambayo watu wanaweza kayahona katika hali inayoonekana kwamba ni matendo mazuri, lakini swali ni kulingana na ukweli. Tunajua kwamba kuna wengi ambao wanajiita kwamba ni mastaa na wengine ambao wanajiita kwamba wao ni matajiri, wanafanya vitu vya kutosha sana katika jamii. Kuna baadhi ambao wanajengea hata watoto mayatima nyumba za kukaa, wengine wanapatia vyakula, wengine hata mavazi wanapana, wanatoa. Hayo ni matendo, na kila mmoja anapo anasema wow, anafanya vizuri, sawa. Lakini hayo matendo anayoyafanya yanalishwa na nini? Ni nini kilichomsukuma kwamba apate kutoa? Na baada ya kutoa anategemea kitu kingine kipi? Haijakatazwa, ni vizuri, lakini huu upendo ambao unamsukuma afanye hivi ni upendo wa namna gani? Je, ni upendo kulingana na neno? Aidha kwa sababu afanye hivi watu wengine waone kwamba yeye anafanya, aidha ajulikane, ila baadaye labda afanye kitu kingine baadaye. Lengo ni nini? Ajenda ni nini huko nyuma? Ni yeye mwenyewe ndio anajua. Lakini tunaambiwa hapa matendo yetu tutakayoyatenda ambayo ni mema yawe kulingana na ukweli, yawe kulingana na ukweli ambao tunaupokea. Maana ni vigumu, unaweza ukasema kwamba mimi nafanya hivi kwa sababu nampenda fulani, wakati upendo wenyewe unatakiwa uwe kulingana na ukweli, na yule ambaye anakupatia ukweli hawezi akapendelea mtu ambaye ataenda kuzilisha matendo, lakini huku anafanya mambo mengine. Huku unapana msaada, lakini kule unafanya uzinzi, unabaka sio kubaka, lakini uzinzi, unafanya mambo mengine ya ufisadi, unafanya mambo mengine ambayo si mazuri, lakini huku unachukua kitu unaenda kumpatia mtoto yatima kwa sababu wewe una upendo. Na kule unafanya nani mambo ya ushoga, unafanya mambo ya kusagana, lakini huku upendo unakuja, mimi nafanya hivi watoto wawe na amani, sawa. Lakini hata huku nyuma nako pia kungekuwa kumesafishwa, ili kwamba kile unachokifanya huku kiwe halali. Sasa huu ndio tofauti ambao tunaona wa mambo ambayo yanatendeka katika hali inayoonekana. Haijakatazwa kusaidia watu, ni vyema, lakini kusiwe maslahi nyuma. Nafanya hivyo ili watu wengine waone kwamba mimi ni nani, nitawaonyesha. Unaona ile nyumba mimi ndio niwajengea wale watoto wa yatima, sawa, ni vizuri, lakini sasa baadaye ili iwe nini? Na wakati wa kusaidia pia, wengine watasaidia wajane, haijakatazwa, lakini tumia akili, maana matendo yako inatakiwa kuwa kulingana na ukweli. Wajane ni wengi, ni kweli kwamba wamefiwa. Sasa swali unajiuliza, huyu mjane mume wake alikufa na kitu gani? Ukiambiwa kwamba ni yeye ndio alimpatia sumu, aidha yeye ndio alimnyonga, alimkaba, akammaliza, yeye ni mjane. Unafanya matendo, unaenda kumpatia, haijakatazwa. Sasa unampatia kwa sababu ya kitu gani? Unamsapoti kwa sababu aliua mme, aidha namna gani? Kwa hiyo unatakiwa kuwa na busara katika kila jambo ambalo unalitenda. Mtoto ni yatima, ana umri wa miaka 15, 16 mfano, anatembea hovyo hovyo, haujui, kumbe nyumbani amefukuzwa kwa sababu ya tabia zake ambazo ni hovyo, mbaya mbaya. Mtoto kiloba, mtoto jambaka, mtoto ambaye anazirisha mambo mengine, lakini yatima. Unakuja na huruma, unamsaidia, haijakatazwa, lakini unapofanya jambo jua kwa nini unalifanya. Kwa hiyo matendo ni vema kufanya matendo mema, lakini msingi wake uwe ukweli ndani yake. Hilo ndio tunaombwa kuonjea, anaonyesha hapa. Kwa hiyo yawe matendo mema ambayo yanalishwa na neno la lugha. Kwa hiyo ni kupitia matendo mema ndipo tutapata hayo maziwa, ndipo tutapata hiyo divai. Njooni mchukue maji ya upako ili mupate kubadilika. Njooni mupate n'importe kwa mnatahibu, muje mchukue maji. Ukifanya hivyo, ukimwaga kwenye gari yako, hata ajali hautapata. Haleluya, amena. Hivyo tu. Wengi wanachukua wanafikiri kwamba huu ndio umeshakuwa ulinzi wao. Picha ya mchungaji imewekwa kwenye sijui kwenye bango, anabandika hata ndani ya nyumba yake, anapoangalia anaona mchungaji wake kwamba nyumba yake inalindwa. Ai, ai. Wengine wataenda mbali, watachukua picha ya huyu Yesu wa filamu wanabandika kwenye ukuta, sema ulinzi huu. Hey, hey, Lord. Hai. Tunatakiwa kutenda kulingana na ukweli, tutembee kulingana na ukweli. Maji kiroho ni neno tu, divai kiroho ni neno tu. Maana wengine wameshaweka hayo mambo, yamekuwa ni mambo ambayo yani ni sanamu zingine ambazo watu wameshakuwa nazo kama hamjui, ni sanamu ambazo watu wameshakuwa nazo. Watu hawaendi kwenye mikusanyiko huko ya kidini kwa sababu kwamba wanamtafuta Mungu kwa roho na mali na nini. Kinachowafanya waende huko ni woga tu wa kwenda kuungua mwisho huko jehanamu. Hicho tu ndio kitu ambacho mnawaona hao wanaoenda kwenye dini ni kuogopa tu. Mwe mnafikiri kitu gani? Wangefundishwa kwamba huo moto haupo. Kama wanapiga nani mambo yao kawaida Jumapili, kuna ishu ya nani ya mambo kama haya. Wanaogopa moto wa jehanamu. Na mimi nawaambia huo moto, ndugu zangu, haupo. Huo moto wa jehanamu haupo. Hakuna mtu anayeungua huko kwenye moto huo wanaosema moto wa jehanamu. Huyo atakuwa Mungu wa namna gani ambaye hajua hata utaratibu wa vitu? Shetani, mdima bobe, roho mbaya, malaika walioanguka, demons za kila aina, wote wako pale, wangali katika maisha yao wanasumbua watu tu. Wewe ambao umekuja kudanganywa leo, unaenda kuiba nyama ambayo mama amepika jikoni, unakufa, unaenda moja kwa moja kuungua katika moto. Na shetani bado chanzo cha matatizo yote, bado yeye yuko tu anatangatanga tu, alafu Mungu anapiga naye story, unatoka wapi? Ah, nilikuwa nazunguka tu duniani. Ah, umemwona Ayubu? Eh, nimemwona. Eh, huyo ananiamini mimi, anamwamini Mungu. Wewe ambaye umekuja kudanganya tayari umeshakuwa jehanamu, unaungua kabisa, huku Mungu anapiga story tu na shetani. Wewe unaona hiyo ni haki? Hiyo ni haki? Namna gani utaanza kupata adhabu na bado haujahukumiwa? Hayo ni mambo watu tunayoona katika dunia hii. Mtu atafungwa, ataanza kuteswa, lakini kesi bado inatembea. Unaanza kuumia na haujapewa hata hukumu. Hilo alipo katika ulimwengu wa kiroho, unahukumiwa kwanza, adhabu inafuata. Sasa huu ndio utaratibu. Alafu atakwambia unaungua hivyo, lakini baadaye mwisho utaenda kuhukumiwa. Sasa hukumu ya kitu gani na tayari nimeshaanza kuungua? Tumieni busara, ndugu zangu ambao bado mmekwama katika ufahamu. Namwambia malaika asubiri, wewe unanipeleka kwenye hukumu, auoni moto? Ah, acha tuangalie malaika ambaye anazima moto akuje kwanza. Kweli ni hivyo, anazima moto, anasema okay, nenda sasa kwenye hukumu, uende kuhukumiwa, uende kuangalia kama utapona, kama utanani. Sasa ikitokea kule kwenye hukumu amepata neema, ule moto ambao alikuwa tayari ameshaanza kuupata kuungua, nani ataulipa? Nani ataulipa? Tuangalie yule ambaye amemweka naye pia kidogo apate haya mateso, ili haki itendeke, kwa sababu iwe usawa, balance. Watu hawawezi waka. Ukiwa katika dini, ndugu zangu, hauwezi ukaelewa haya mambo. Watu wanaona kama vile ni mzaha, lakini ukitumia mantiki tu unakuja kuona kwamba hakika tulikuwa wajinga kweli kweli. Ah, wajinga kabisa. Ah, mimi mmoja nilikuwa nimeenda kabisa kwenye ujinga kweli kweli.
Mstari wa pili Wonja anasema, kwa nini mnatumia pesa kwa kile ambacho hakilishi kiroho? Hapa Wonja anapouliza hivi hajamaanisha kwamba msile kimwili, msile chakula ambacho mnakitaka nini. No, kwanza neno lina support sana watu kula vizuri. Ikiwa na uwezo wa kula hata mara tatu kwa siku, fanya hivi, lakini usiwe mlafi na wewe pia ule kwa utaratibu, maana kila kitu kinaombwa kiwe na wastani, sio unakula kula tu kwa sababu raha ya chakula, tumbo imekuwa huku, unaanza kutapika, wengine bleh, wanasema, "Ah, hapana bwana, hapo umeshakuwa kama vile yani huyu ni mlafi, sio vizuri." Lakini anauliza kwa nini mnatumia pesa zenu kwa kitu ambacho mnajua kwamba hiki hakikusaidii kiroho, hakilishi roho yako? Kwa nini? Mm-hmm. Bo, tuko hapa kwenye Zoom. Hii Zoom nyote mnatumia MB, eh? Hauwezi ukaingia kwenye Zoom kama hauna MB. Ni pesa ambazo unatumia ili tuwe pamoja hapa. Ina maana umetumia pesa zako ili kujilisha kiroho. Ndio maana hichi ndio kitu ambacho ndio nasema hapo uko sawa, hapo haujaharibisha chochote, kwa sababu ni roho yako ndio inakula, na umechukua pesa yako ukanunua MB, na tunaanza kujilisha chakula hiki cha kiroho. Umeona kama hapo anachokiongea kinaendana na kile ambacho tunakifanya kwa muda huu. Lakini unaweza ukawa na hizo pesa ukasema na mimi haijakatazwa, mtu yuko huru kufanya kile ambacho anakitaka. Unaweza ukachukua pesa zako ukaangalia ukaangalia, na hata kwanza ile bangili lazima niinunue. Leo kuna mkutano eh. Ah, wakati mwingine haina shida, unanunua bangili ambayo bangili hiyo sio kwamba labda itapotea. Ukiwa na pesa hata kesho kesho kutwa utainunua tu, una au ingie kwenye mkutano. Wakati mwingine unafika, pesa zingine labda unatumia kwa kitu kingine, haupo. Matokeo yake yatakuwa gani?
Mm?
Utaendelea zaidi sana kujilisha kimwili, lakini roho itakuwa ina njaa. Ndugu zangu, hivi tuwaambiwe leo kwamba leo tulale njaa kuanzia asubuhi, tusie wengine wamesha kula kula, kuanzia asubuhi usile kitu chochote, kesho yake usile chochote. Hapana wao wanaosema kwamba mimi nafanya mfungo mkavu kabisa. Subutu, fanya siku 3 mfungo mkavu tuone, tutakuchukua umesha kwa maiti eh? Maana kitendo tu cha kusema kwamba mimi nitafanya mfungo, unaingia kwenye vita kati ya chakula na wewe. Usipoongea kitu chochote unaweza ukafanya na siku mzima bila hata kula, inapita. Lakini ukisubutu kwamba nitafanya mfungo, yani unaenda kuita vita, njaa ni nini, inaanza kupambana na wewe kila wakati. Unaomba "Ah, baba", unaangalia kwa sasa, bado saa fulani, ai, hapo vita vimeingia. Sasa fanya siku 2 siku 3 hauli chakula, badilisha hayo, sukuma kwa roho, naye pia ana chakula chake. Sasa siku mzima, siku 2 hali. Aha. Na wengine wanafanya miaka na miaka awali, roho haili, si imekonda hiyo hiyo, imekuwa imekonda kweli kweli hiyo roho hii. Mnielewe vizuri ndugu zangu, tuko katika tu nawakilisha tu ili muwe na picha kidogo, lakini sio kwamba mtakuta kwamba labda imesha kuwa skeleto waweza no, sijamaanisha hivyo. Tuone namna gani ikiwa chakula cha kimwili hauli, sasa inakuwaje kwa roho yako ambayo haili chakula chake ambacho nachopika? Kwa sababu kila mwili una chakula chake. Wakati unaposikia ukweli unasema loba, roho anasema hicho kitamu kweli kimeingia hicho. Awa, anakula, anasikiliza nyimbo, nyimbo hapana za nyimbo za ukweli. Ndugu zetu wanaimba nyimbo ambazo ni kulingana na ukweli, wasema niko sawa. Kwa hiyo unapopita siku mzima usikilize mafundisho, neno la kweli, tambua kwamba roho yako amelala njaa kabisa, hakula chochote, hakunywa chochote, ni maziwa, ni divai, hakunywa chakula kigumu hata kidogo. Kwa hiyo haya mambo ambayo Wonja anaongea ni kweli, ni mambo ambayo anatoa mifano kutoka kwenye mambo ambayo tunayajua sisi katika hali inayoonekana.
Na anasema yale ambayo hayalishi roho yako. Kwa nini? Kwa sababu roho anaposikiliza mafundisho anayasikia, anampatia nafsi. Nafsi, kwa sababu wote wako na muungano tayari, hata mwili na mwili wako unaokubali ukweli, unaotembea kulingana na ukweli, nao pia utabadilika. Mikunjo ya sura inajikunjua. Amina nawaambia, hata kama ulikuwa unaona kwamba umeshakuwa uzee uzee nini nini, unapokuwa katika ukweli, unatembea kulingana na ukweli, unaona kwamba ai, kamwili kamerudi eh. Haya, ni sijui nani ambaye mikunjo inaanza kutoka toka, unasema ni nini mbona? Wengine wanakuambia fulani, mbona unang'aa eh? Tupatie siri yako ni nini dada aiza kaka. Hii naambia siri ni ukweli tu eh, kwa sababu ukweli unafanya mtu kuwa mzuri. Ami nawaambia hakuna uzuri bila ukweli. Uwezi ukasema kwamba wewe ni mzuri na huko katika ukweli, huu uzuri wako utakuwa ni haujatimia. Kuna mabinti, kuna wanawake wanaojidai kwamba ni wazuri, si ndio? Lakini usikie huyo kwamba malaya kabisa. Huo uzuri unapotea moja kwa moja kwa mtu ambaye ana hekima na busara. Unaposikia mwanamke unamuona kwamba wow, kisura yuko sawa, lakini tabia yake ya umalaya unamuona yeye ni hovyo. Unamsikia, unamuona mwanamke ambaye kwa mujibu wa watu ni mzuri kabisa, lakini unaambiwa huyu mwizi, anaiba ndani ya maduka nini, anaweka ndani ya hii. Uzuri unapotea pale pale. Hakuna uzuri bila ukweli. Hili lazima watu walijue vizuri. Hakuna mtu ambaye anakubali ukweli, anatembea kulingana na ukweli, uambiwe kwamba huyu ni hakuwa na sura nzuri, itaanza namna gani? Hilo alipo. Mimi nawaambia sio kwamba kuwafariji ndugu zangu, huu ndio uhalisia, huu ndio ukweli ambao upo. Kulingana na ukweli kabisa halisi, hakuna mbaya katika ukweli. Hili lazima watu walielewe vizuri. Sasa watu wakati huu watatafuta namna gani wasifariki. Kumeshatokea namna za operesheni mbalimbali, mtu ameshakuwa na mikunjo mzee, wanaenda kumpasua hapa, wanatoa hii ngozi hapa, alafu wanakokota uso ili kwamba mtu awe kama tena kijana. Mambo mengine haya mambo yanafanyika, lakini hata ufanye namna gani, wewe umekuwa mzee tu, umezeeka. Kupata upate kuwa tena kwa afya ambayo iko sawa, sio kwa namna hiyo ndio unatakiwa kufanya. Katika ukweli huu tunaambiwa tufanye mazoezi. Katika hizo dini, nani alikuambia? Mchungaji mwenyewe atakwambia yeye kitambi kiko huku, atakwambia namna gani kwamba ufanye mazoezi kwa yeye mwenyewe kwanza na ugumu huo, anafundisha anafundisha, alafu nasikia anapumua kwa sababu hafanyi hata mazoezi. Sasa we muumini utafanya lini mazoezi yako? Hauwezi ukafanya. Tunaambiwa kwamba miili yetu inatakiwa iwe ngangari, sio kama katika dini unaambiwa Yesu anakuja unapigwa kofi huku unageuza kwenye chafu lingine. Yeye mwenyewe wakati aliposhikwa, mkumbuke vizuri, huyo Yesu wakati aliposhikwa kuna mtu alipiga kofi akasema, kama nimeongea haya mambo na kwamba ni ya ukweli kama nini, kwa nini wanipiga? Aliuliza hivyo Yesu. Kwa nini hakugeuza nani kwenye chafu lingine wampiga? Kwa nini anaanza kujitetea kwamba kwa nini unanipiga? Be, mpatie chafu. Wewe mwenyewe usiuliongea, uliambia watu wako kwamba ukipigwa huku unageuza huku. Sasa kwa nini yeye hakugeuza? Alianza kujitetea, oh, kwa nini unanipiga? Aha. Kwa hiyo sasa ninauma eh? Katika ukweli, sio kwa sababu uko katika ukweli ndio unakuwa wewe wote uko hivi. Eh, wani watakufanya kila kitu ambacho unakipenda. No. Sisi tunapokuwa katika ukweli, sisi ni wapambanaji. Sisi ni wapambanaji. Mtu amekuja kukupiga bila sababu yoyote, haujamfanyia kitu chochote, una uwezo wa kumpiga vizuri, mpatie fundisho vizuri. Hilo ndio neno, na huu ndio usawa, hii ndio haki. Aish, mtoto wako huko naye nyumba, unapita naye barabarani, mtu anakuja nampiga kofi pu, anaenda, haukumfanya kitu, mwanao hajamfanya chochote. Ai, mwangalie vizuri huyu, nguvu anayo kweli? Kama unaweza kumpatia fundisho vizuri, mfunze kwamba sio vizuri kupiga watoto wa watu, unampatia fundisho vizuri. Hai, niko katika ukweli. Huu ndio ukweli na hii ndio haki ambayo tumefunzwa na mzaliwa wa pili. Kwa hiyo hatutakiwi kulala katika agizo kula vitu, hakuingii wazembe.
Kunaingia wapambanaji, wanaume, mabinti, wanawake ambao wanajitambua wao ni akina nani, wapambanaji wa kiroho ndio wanaingia katika agizo kula vitu. Uje tu waambie kwamba hey, kaka, dada, neno linajua kwamba mwisho wako utaokolewa. Ha, unatulia hivi sasa, ni raha gani? Wengine kwamba demoni zingetoka sasa ili tuwe wazuri. Sasa wewe utajua utaonekana wewe ni mpambanaji namna gani kama hakuna demon? Kama hakuna demon utajulikana kwamba wewe una nguvu namna gani? Demon zinatakiwa kuwepo. Bo, sio kwamba natetea, lakini ni vyema ziwepo, maana mzembe haingii. Ah, mimi nampenda Loba, nampenda Loba, okay. Kadimoni kanakuja pale, mimi Loba na vingine, mtu anakimbia huko. Anasema, ah, ulikuwa unajidaidai kifua mbele, kumbe hauna lolote, nguvu hauna, mbona umekimbia? Kwa sababu wakati mtu anapokuwa katika ufahamu mmoja, anasema mimi napenda neno, napenda Luba kabisa, ni vema, ni vizuri. Lakini tatizo linapokuja, hata neno linapotea wakati huo. Kuwazia kuhusiana hata na mafundisho, utakuta mtu ambiwe, dada anakuja, kaka anakuja, kaka usiwe hivyo, tegemea neno. Ni kweli dada, lakini unajua hii hali bwana. Aha. Unaweza ukamshauria mwenzako namna inapokutokea wewe mwenyewe anakuja kuambiwa na wewe pia unaanza kuongea mambo kama haya, kwa sababu tumaini halipo. Kwa kuna mambo mengi ambayo yanatendeka katika inaonekana. Watu wengi wanaogopa kifo katika wakati huu, lakini hawajui kwamba kuna vitu vingine viwili ambavyo viko hatari kuliko hata kifo. Amen. Watu wanashindwa kuelewa kutotii. Kutotii ni hatari kuliko hata kifo. Dhambi ni hatari kuliko kifo, kwa sababu ili upate kufa ni kwa sababu haukutii, na kutokutii kumekufanya utende dhambi, ndio maana unakufa. Ina maana ikiwa unatii hautatenda dhambi, na ikiwa hautatenda dhambi ina maana hautakufa. Na hicho kifo ambacho tunaongelea hapa ni kifo cha kimwili, cha kiroho hauwezi ukafariki kifo cha kiroho. Unaweza ukafariki kifo cha kimwili, hiyo ni kawaida, lakini kifo cha kiroho kwa mtu ambaye ametii, kwa mtu ambaye hatendi dhambi, hawezi akafariki kifo cha kiroho. Hivi sijui kama napenya hii. Watu wanaogopa, mimi sitaki kufa. Ikiwa hautaki kufa, usitende dhambi. Ikiwa hautaki kutenda dhambi, basi utii. Na utatii nini? Maagizo, sheria za neno. Na hizo sheria si nzito, lakini ni nzito kwa wale ambao bado wamebanwa katika hayo mambo ambayo wanayafanya ambayo si mazuri. Mafundisho tunayapata kila mara ya mwalimu wetu Muledi ni mafundisho mazuri. Unaweza ukapenda kila mara Muledi leta ufunuo, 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 ni vema. Unapata mafundisho kila mara, kila mara ni vizuri. Lakini swali, je, unachukua muda wa kutafakari hayo mafundisho ambayo unayapokea? Tufanye kama ng'ombe, tufanye kama mbuzi. Wanafanya namna gani? Wao wanapokula chakula wanaenda kutulia chini, alafu tena wanarudisha hicho chakula, wanaanza kutafuna. Yaani kutafuna huko ni kama vile unaanza kutafakari kile ulichokula ili kwamba kipate vizuri kupenya ndani yako. Maana kupata mafundisho mengi ni sawa, lakini kutafakari kuhusiana na mafundisho ni kitu kingine. Maana katika utafakari ndio utajua niko sahihi, nafanya vizuri au sifanyi vizuri. Kwa nini Muledi amesema hili na lile? We mwenyewe katika kutafakari unaweza kupata, hata ulikuwa na maswali, majibu unaweza kuyapata katika tafakari zako. Haya ni mambo muhimu sana ndugu zangu. Kwa hiyo hatuwezi kutunza tu mwili bila kufikiria roho, sio vizuri. Wakati ulipokuwa na umri wa miaka 5 ulikuwa na namna yako ya kufikiri, ulikuwa na namna yako ya tamaa ambazo ulikuwa nazo, lakini wakati umeshakuwa mtu mzima Haya yote yamepotea, umeshakuwa na tamaa nyingine sasa. Na inafikia wakati ambapo unapotembea, kuna mara unaweza ukaona mambo kama nilikuwa nayatamani zamani, lakini hivi nimeshakuwa na ufahamu mwingine, ni kama vile ni ubatili tu haya mambo, ni kama vile hayana hata maana, hayana hata umuhimu. Unajiuliza wewe mwenyewe bila kuambiwa na mtu. Lakini maisha yako unapokuwa katika ukweli, tambua kwamba kuna watu ambao wanakuzunguka, kuna watu ambao wanakuzunguka, kuna maajenti wa shetani ambao wanakuzunguka bila wewe kujua. Unafanya kazi na watu, unaenda shule ambapo kuna watu wengine, ni kupitia hao watu shetani mlima bobe atapenda kukupata. Sio kwamba hatuwezi tukawa pamoja na watu, hayo maisha tutayaishi namna gani? Hata sote tunafanya kazi na wale wasio katika ukweli, hiyo ni kawaida, lakini tunatakiwa kuwa makini katika kila jambo tunalolitenda, maana vishawishi vitatokea vingi tu kutoka kwa wale ambao wanatuzunguka. Ndio maana wote anauliza, kwa nini mnafanya kazi ya kile ambacho hakiridhishi kiroho? Nisikilizeni basi, nanyi mtakula kilicho chema, na nafsi yenu itafurahia chakula kizuri cha kiroho. Chakula kizuri cha kiroho ni mafundisho ya ukweli. Ndugu zangu, ili kuendelea vizuri kiroho lazima ujitambue wewe ni nani. Nasema ili kwamba tupate kuendelea vizuri katika maisha haya za njia hii ya utakaso ya kiroho, lazima tujitambue sisi ni akina nani. Mtoto wa rais anajua kwamba yeye ni mtoto wa rais. Hivi sijui kama mnaelewa hili jambo. Anaweza akapita katika nchi yote, anaweza akachukua kanyang'anya kiwanja cha rahia, anachukua hiki, anasema kwamba mimi ni mtoto wa rais, utanifanya kitu gani? Anajijua yeye ni nani. Sasa sisi ambao tumekubali neno la Luba, wanatuambia kwamba Luba ndiye muumba wa kila kitu ambacho tunaweza tukakiona sisi na tusichoweza kukiona. Yeye ndiye muumba. Na sisi tunaelezwa kwamba sisi ni wana na mabinti wa Luba. Tunasikia hilo lakini hatuliishi hilo tunalolisikia, na hatuna ufahamu hasa ni nini kuwa mtoto, kuwa mwana, kuwa binti, kuwa mvulana wa Luba. Inakuwa namna gani mtoto wa mfalme anatambua kwamba yeye ni mtoto wa mfalme? Sasa sisi kwa nini hilo halipenyi ndani kwamba sisi ni wana, sisi ni binti za Luba ambaye ni muumba pekee, aliumba kila kitu. Ina maana kila kitu ambacho kimeumbwa kilichopo, sisi ni wana. Ina maana kwamba haya mambo yetu yote sisi ni yetu, sisi ndio warisi wa yale ambayo yameumbwa. Sasa namna gani kitu ambacho ni chako wewe unaenda kukinunua tena? Kama sio ujinga ni kitu gani? Kitu ni chako lakini unaenda kukinunua. Hai, ni kwa sababu haujitambui wewe ni nani na hicho kitu ni cha nani. Wamekudanganya kwamba ni kitu cha mtu mwingine, kumbe ni cha kwako, na ndio maana unaenda kukufanya nini? Kukinunua. Lakini ukiwa na maarifa ya kujua kwamba hey, wewe ni nani na hicho kitu ni nani alichokiumba, alichokifanya, alichokitengeneza, hautaenda kukinunua. Lazima utasema hey, nipe cha kwangu huku. Aliye na ufahamu ataelewa haya ambayo tunaongea. Ndio maana swali linakuja, unaposema kwamba wewe ni mwana wa Luba, wewe unalichukuliaje hilo? Mwana wa Luba anakuwa namna gani?
Aha. Mwana wa Luba anatakiwa kuwa namna gani? Anaogopa, ana uhakika wa chakula, hajui kama atavaa. Mtoto wa Luba anawoga kila siku. Mtoto wa Luba hajijua, hajiamini. Hai, mtoto wa rais anajiamini. Wewe ambaye ni mwana binti wa Luba haujiamini hata. Tatizo ni nini? Muledi anatuambia uwezo sisi tunao. Ni kitu gani kinachotuzuia sisi tusiwe kile ambacho tunafikiri? Muledi anatuuliza hili. Ni nini kinawatatiza? Mtu anasema mimi naweza nikapenda kuwa nabii, ni mfano tu, ingawa ni neno ndio linaamua, lakini lazima wewe mwenyewe upende kwanza. Mimi napenda kuwa labda mtume, mimi napenda labda niwe mtu ambaye nikishauri natoa mashauri. Sasa swali nakuja, ni nini kinakuzuia? Ya kupenda napenda, lakini uwezo sina. Hai, una uhakika tutafika hapo? Tatizo ni kwamba tunaweza tukataka kuwa mtu fulani, aweza kupata kitu fulani, aweza kuwa na kitu fulani, ila tatizo ambalo linatufanya tusitimize, tunafungua milango sana ambayo si mizuri. Mara unafungua mlango huu unaenda kuingia huku, unaacha sehemu ambapo ungeenda yup. Lakini ikiwa tunafungua milango ambayo ni mizuri, tutafika, tutakuwa kile ambacho tunapenda kuwa. Tatizo tunakataa kukubali utambulisho wetu, tunakataa kukubali utambulisho wetu sisi ambao tunajiita kwamba ni watoto wa Luba ambaye ni muumba pekee wa kweli. Ni nini kinachotuzuia sisi kutokusonga mbele au kuwa wapambanaji wa kiume na wa kike? Ni nini kinatuzuia? Nasema labda mafundisho mengi hatujayapata. Hai, ni kweli, sina uhakika. Tunasoma hadithi za mapatriaki wetu, matriaki wetu, namna walivyofanya mambo ya ajabu, ndio tunayasoma ndani ya Biblia Kalata Mbali, tunayasoma ndani ya Kalata Ndemsi. Sasa ni nini ambacho kinakuzuia nawe pia usiwe kama wao? Ni majirani ndio wanakuzuia ili usisonge mbele? Ni kaka yako au dada yako ndiye anayekuzuia ili usisonge mbele? Wengine watasema kwamba yani kutokana na matatizo ambayo yanatusonga. Ni kweli hivi, unajua kwamba kuna watu ambao walipitia katika matatizo makubwa kuliko hayo unayoyapitia, na walipita tu, na tena hawakuwa katika ukweli. Kuna wale ambao wanajiita kwamba kulikuwa vita vya kwanza vya dunia, vya pili vya dunia, jinsi wanavyosema wao, maana kila kitu kinapotokea kwao ni cha dunia. Bo, tuchukue hivi vita vya kwanza vya dunia, vya pili vya dunia. Kuna watu ambao walisurvive, walipitia magumu ya hali ya juu, lakini baada ya vita kuna wengine walibaki tu imara. Wali... Na sisi wakati huu sio hayo ambayo tunapitia. Tunashukuru neno kwa baadhi hawapo katika hizo hali za ajabu, lakini tatizo magumu ni sisi wenyewe. Sisi ndio, yani adui wa kwanza wa mtu ni mtu mwenyewe. Hili lazima watu walielewe vizuri na walitambue. Adui wa kwanza wa mtu ni mtu mwenyewe kwanza. Mapepo as a demons haziwezi zikakuvamia bila kuona mlango wowote. Usipoanzisha tamaa yako, usipofungua mlango, hawawezi hata siku moja kukukuta. Kweli wanaweza wakakutumia mawazo mabaya, huwa unafikiria hivi kulingana na kile ambacho wanakiona, unachokitazama. Hapo wanaweza wakasukuma nao pia mawazo ili kupatia tena tamaa ya kile ambacho unakifikiri. Sio kwamba wanasoma mawazo yako ndani, hapana, sio kwa namna hiyo, lakini wao ni kama vile wana saikolojia, wanaangalia unapofurahi, wanajua ni kwa nini anafurahi, wanaangalia kwa nini ana huzuni. Unapokuwa unazungumza, wanaangalia vizuri hata uso. Unapoongea na mtu, wanajua namna gani unavyoongea ni nini. Wenzetu wako busy, no, na sio wenzetu wako busy katika kushughulika na hilo, maana hawawezi wakasoma mawazo yako. Kwa hiyo wataangalia nyuso, jinsi unavyofanya, jinsi unavyotenda. Mara unaongea unafanya Ah. Wataona alama tu ambazo kupitia hiyo alama wataingia ili kuhakikisha kwamba wanasukuma zaidi sana ile tamaa yako. Mara utasikia kwamba watu fulani amejitupa kwenye ghorofa kutoka huko ameanguka boom hadi chini amefariki. Ha? Mara utajisikia kwamba fulani amejinyonga. Mwewe nafikiri watu wanaofanya mambo kama hayo ni nini ambacho kinatokea? Wanavuviwa tu, wanavuviwa na demons. Yeah, ruka tu, angalia watu wote wanakuona kama wewe sio kitu, maisha yamekuwa magumu, hata yani hauna hata maana. Panda tu, wejirushe tu. Anasikia hivyo, rrr, anajirusha, boom, fulani amefariki, alitoka kwenye ghorofa ya 10 amefariki. Wengine utasikia wanasema kwamba nasikia kama sauti inaniambia we, chukua kisu tu, wende ukamchome tu. Hivi hamjawahi kusikia watu wanaongea hivi? Msukume tu, msukume tu. Mbona hii sauti? Hayo ni mawazo, aweza ni kitu ambacho yani ni demons ambazo zinakutumia hayo mawazo ambayo ni mabaya, na ukiyakubali kwa sababu roho yako iko dhaifu, unafanya hivyo moja kwa moja direct. Mtu mzima kama ana busara, hakika tufikirie kwanza hii. Mtu ambaye ana akili zake timamu zimeenea kabisa, mke wake sasa sijui amemkuta mpenzi wake yuko na mwanaume mwingine, ha? Huyo anaingia ndani anachukua, hey, sumu ya panya iko wapi? Kweli una akili kweli wewe? Anakoroga anakoroga, nakunywa sumu. Kwa nini? Kwa sababu nimemkuta mpenzi wangu alikuwa na mwanaume mwingine. Uko sawa aiza haujanea vizuri? Wengine madeni, najinyonga kwa sababu ninadaiwa. Ni kweli, njoo ujinyonge kwa sababu ya madeni. Ni, kama kuna serikali wakushika wakuweke ndani lock up, unaweza ukapata, wengine anaweza akapata nani neema huruma, anaweza kukulipia alafu unatoka nje umalize maisha yako kwa sababu ya kitu gani? Utakuwa huko sawa? Hakika wanaume, wanawake, anachoma kisu puf, anajiua, siwezi nikavumilia. Huyu mwanamke nilikuwa nampenda sana. Una wazimu kitu gani? Umalize maisha yako kwa sababu ya mwanamke aidha mwanaume? Hauko sawa. Tumia busara. Akiamua kuondoka, kwa wale ambao wanafanya hivyo, kuna wengine wanapiga hata makofi, sema nenda. Aidha ni haujui kuongea na wanawake, ndio maana unaenda kujiua wewe mwenyewe, kwa sababu labda walikutongozea sijui, kwa sababu haujui kuongea. Sasa unaangalia nitapata mwingine namna gani, hata nijinyonge tu, aidha namna gani? Nenda hata kwa wajomba wako wakuongelee mabinti ambao wako karibu karibu, watatongoza kwa ajili yako na utapata, ili kuhakikisha kwamba maisha yako unayamaliza hivi hivi tu kwa sababu ya mtu aweza kitu. Mtu ni nani huyu ambaye unaenda leo hata nijiue kwa sababu ya mtu huyu? Mtu ni nani yeye kwako wewe? Yeye ndio anafanya uwai uwe nao huo uwai ulio nao na yeye kesho kutwa ataanza tumbo inauma, eh." Na yeye baadaye anafariki. Angalia yule ambaye ulifia naye pia amekufa. Sasa umefanya kitu gani? Bo, naongea na watu ambao wameshafariki, lakini nasema kwa wale ambao bado hawajafariki, walio na mawazo kama haya, huu ni ujinga. Wengine wanasema imani haujui maisha ambayo tunapitia, ndio maana unasema hivi. Hakuna swala la hivyo kwamba hatujui maisha. Hauwezi ukatoa uhai wako tu kwa sababu ya kitu fulani. Hai, unaambiwa kwamba usiue. Sasa wewe unapojiua, si unaona kama ni hatari tena zaidi kuliko? Kwa hiyo ndugu zangu, matatizo yapo, lakini kwa sisi ambao tunatembea kulingana na ukweli, haya yote tunaweza tukayavuka tu bila matatizo yoyote, bila ugumu. Tatizo linatokea kwamba wakati mtu anapokuwa katika tatizo, akili, ufahamu wake wa ndani unabaki katika muda huo, unabaki katika tatizo hilo, hafikirii kwamba hili ni jambo la muda tu, litapita. Hilo wengi hawana hilo tumaini, wanaona kwamba tatizo ni kubwa, wanasema hili kutoka hapa haiwezekani. Na kweli ukiwa na hiyo tumaini kwamba haiwezekani, kwako haitawezekana, nakwambia hilo, nawaambia ndugu zangu, kwa sababu ni imani ambalo umelijengea wewe mwenyewe kwamba kwa hili tatizo wewe, hapa sitoboi mena hautatoboa.
Kwa sababu unaweka tumaini, unajitumainia wewe mwenyewe kwa nguvu zako wewe mwenyewe, ndio unaona kwamba hili tatizo hauliwezi. Ni kweli hauwezi ukaliweza, lakini ukiweka tumaini lako kwa neno litakuvusha tu na unasonga mbele. Kuna watu ambao wanaweza katoa shuhuda mbalimbali ambao walikuwa katika matatizo, ambao wanajihisi kwamba ai, ndio mimi huyu, ndio mimi ambaye naongea hapa hivi kweli. Sasa si walipita. Sasa wewe ndio umefanya kitu gani kwamba hautapita katika hili? Kwa hiyo simama, simamisha kichwa, usishushe kichwa chini, inua kichwa chako, tazama mbele. Usiangalie hapo ulipo, bali tazama mbele unakoelekea huko. Watu walio wengi wanawoga, wanaogopa. Lakini tujiulize, kwa nini mtu anahisi woga? Ni kitu gani ambacho kinamfanya mtu anahisi woga? Kwa nini unaogopa kaka? Kwa nini unajihisi kwamba naogopa? Wewe unaogopa dada? Kwa nini unajihisi kwamba unaogopa? Mtu anaogopa kwa sababu anajihisi kwamba yuko duni kwa huyo mtu aweza kwa kitu hicho. Ndio maana ukijiona kwamba wewe ni duni, dhaifu kwa mtu aweza kwa kitu, kwa kutokana na kitu ambacho kimetokea, hapo utaogopa. Na hapo uoga unaingia. Kwa nini mtu anaogopa mbwa? Kwa sababu anaona kwamba mbwa ana nguvu zaidi kuliko yeye. Ndio maana anapopita pale unaogopa. Lakini ungelikuwa kama vile Esombewe ambao wataita Samson, kweli mbwa anaweza kapita pale ukaogopa kweli, ndugu yangu? Esombewe ambao muita Samson, ulete aina yote ya mbwa apite pale, alafu sasa aanza kutetemeka, hey, mbwa. Haiwezekani, kwa sababu ana nguvu, anajijua gisi alivyo, anajitambua gisi alivyo, hana uoga wowote. Ulete kisu uchome ndani ya ngozi za mwili wa Esombewe, hauingii. Sasa huyo mtu utammaliza namna gani? Huu ndio mwili ambao Esombewe alikuwa nao, ikiwa mjui, eh? Upige risasi haziingii. Huyu ni Esombewe na alikuwa katika dunia hii. Kwa hiyo lazima muwe na ufahamu ndugu zangu. Kwa hiyo tunatakiwa kwenda zaidi ya woga wetu ambao tuko nao. Tunaenda zaidi. Yaani tunaacha woga tunapanda juu zaidi ili kwamba woga usitutawale, maana woga ukitutawala hapo tatizo linaingia. Tunatakiwa kuwa roho yetu wewe, sisi wenyewe. Mulele anatuambia kwamba roho ya mtu aliye katika ukweli ni kwa sababu hatujaiona, hatujawahi kuiona, lakini ukijiona, ukiona roho yako iko namna gani? Na hicho ndio kitu ambacho tunatakiwa kuwa ufahamu wetu wa ndani. Yaani tuwe sawa na ufahamu wetu wa ndani. Hapo ndio tutakuwa na nguvu na tutaona kwamba mambo mengine yote hayawezi kusumbua. Kudumane Mula alimwambia, ambaye ni Jokisabe, alimwambia Dale, mwanaume mwenye imani ndogo, kwa nini umekuwa na wasiwasi katika uwepo wangu? Kwa nini unaogopa? Mimi niko hapo, unaogopa kwa nini? Loba. Hili jambo unaweza ukaliangalia ukasema, unaogopa kitu gani? Mimi niko hapa, mimi Jokisabe niko hapa. Alafu kuna wasiwasi. Wa kitu gani? Tunaye mzaliwa wa pili. Woga wa kitu gani? Woga wa nini? Hai, woga wa nini? Kwa sababu uwepo wa Jokisabe huo, yani ndio chanzo chenyewe. Uwepo wake ndio chanzo. Na wakati ambapo upo katika uwepo wa Jokisabe, hauna haja ya kutetemeka, hauna haja ya kuogopa. Sote hapa tuko katika uwepo wa mzaliwa wa pili. Unaogopa kitu gani? Una wasiwasi wa kitu gani? Mafundisho, kuna mafundisho ambayo hauelewi vizuri. Uliza swali utaambiwa tu. Usiingie tu katika mambo yako kwamba mimi naona. Ukitoka katika ukweli huu, kweli nyingine iko wapi? Unaona kweli ni mbili, ni moja tu. Ina maana kwamba ikiwa labda kwako unaweza kufikiri kwamba fundisho fulani mimi naona kwamba kuna uongo, haujapenya vizuri na utoke katika ufahamu ambao uko nao. Tatizo ni wewe mwenyewe, tatizo sio mafundisho. Kwa sababu wakati unaposikiliza mafundisho unatakiwa kuelewa kwanza ulijitayarisha namna gani. Maana mwingine anaweza kawa tu na hali ya kusema, leo ni Jumapili, tutakuwa na mafundisho. Okay, hakuna shida, muda dakika ngapi? Kuna baki mbili, hakuna tatizo. Ikifika anaweka Zoom yake on, iko pale papo, anaanza kusikia. Kila mmoja ni namna yake ya kujiandaa. Namna unavyojiandaa kabla ya mafundisho, na ndivyo hata mafundisho yatakavyoingia ndani mwako vizuri. Hai, mimi nawaambia hivyo, nafikiri kwamba Uchukue tu mbegu uende kuweka tu juu ya udongo na udongo haukutengenezwa vizuri, nafikiri hiyo mbegu itakuwa namna gani? Kama itakuwa na matatizo. Lakini ikiwa udongo umeutengeneza vizuri, miiba umetoa, majani umetoa, udongo umekuwa vizuri, weka hiyo mbegu, nakwambia itaota vizuri. Na mbegu itawakilisha ni neno, na udongo utawakilisha sisi ambao tunapokea neno lenyewe. Kwa hiyo katika mafundisho ambayo tunayapata kutoka kwa mwalimu wetu hakuna mkanganyiko hata mmoja. Na ukiona labda kuna mkanganyiko ni kwa sababu wewe haujapenya. Na kama unaona kwamba hujapenya, uliza swali ili upate kujibiwa. Na ndio maana kila wakati baada ya mafundisho tunauliza kuna swali. Maana yake ni kwamba kile ambacho haukuelewa unauliza. Hata kama umeuliza wakati fulani na baadaye tena mkanganyiko ukaja, rudi tena uliza hata mara 4 mara 5, muredi hachoki. Unaweza ukauliza kitu hata mara zote na anakujibu. Na anapokujibu anakujibu kwa namna mbalimbali ili kuingia katika fahamu zako, kwa sababu mtu anafahamu nyingi ndani yake. Kuna roho ina ufahamu wake, kuna nafsi ina ufahamu wake, kuna mwili, huu mwili una ufahamu wake. Lakini katika mwili kuna fahamu tena zimejaa chungu tele. Macho yana ufahamu wake, midomo yana ufahamu, pua ina ufahamu, mikono, miguu, kila kitu kina ufahamu wake. Sasa hizo zote fahamu zinafanywa kuwa ufahamu wa mwili. Sijui kama mnaliona hili. Ina maana kwamba katika mafundisho kuna fahamu yako moja inaweza ikakubali na nyingine ikawa na wasiwasi. Sijui kama mnaona hili. Sasa hapo ndio vita vinaingia. Ndio maana utaweza unauliza tena. Hamjawahi kuona mtu wako katika kupambana, yani wako katika kuongeaongea, mwenzake sasa anakuja anamgusa kama vile kumpika hapa, tup! Anasema he, niguse tena kama wewe ni mwanaume, niguse tena. Ina maana kwamba kugusa kwa mara ya kwanza umegusa ufahamu mmoja, lakini mwingine uko tayari sasa ukigusa ili kueleza sasa ufahamu mwingine, vita vinaingia. Hivi hamuelewi haya mambo? Kama wewe ni mwanaume niguse. Alikugusa mbona? Kwa sababu ufahamu mmoja umeshakuwa tayari. Kuna ufahamu mwingine unapenda uguse sasa ndio ukamilishe kabisa vita viingie vya Iraki. Kwa hiyo ndio maana ikiwa mafundisho yanapenya katika fahamu zote, hapo hauna wasiwasi. Roho yako inakubali, nafsi yako inakubali, hata mwili unakubali. Lakini fahamu moja inapokubali nyingine haikubali, vita vinaingia. Ah, huyu ni wa kweli kweli kabisa, ni mzaliwa wa pili kabisa. Ni kwa sababu kuna moja ambayo inakubali, nyingine bado haikubali. Na hapo unapoona hivyo, uliza maswali. Mimi naona kama hapa ni kama vile unadanganya. Sema kile ambacho unajihisi na utaambiwa. Tulikuwa kwenye kanisa la nyumbani Luxembourg miezi kadhaa ambayo imepita hapa. Sasa kuna kaka yetu mmoja alikuja na kijana wake ambaye anasoma mambo ya upasto, mambo ya uchungaji. Alikuja kumshindikiza baba yake. Bo, kwenye kanisa la nyumbani tunakaribisha watu, haina tatizo. Sasa yeye na baba yake nyumbani huko, yani yeye akubali baba, haiwezekani, kwa sababu baba yake alikuwa mchungaji na akaachana mambo ya uchungaji, akakubali ukweli, tunaendelea pamoja. Sasa watoto ambao wanajua kwamba ni watoto wa mchungaji kwao, yani hawapendi baba, wewe ndio ulituonyesha hili, sasa umetuacha namna gani? Hilo haliwezekani. Baba yake anasema ni kweli nilikuwa katika ujinga wanangu, haiwezekani baba, Yesu ndio mwokozi. Mimi ndio niwaambia Yesu ndio mwokozi, mnikubali mimi. Sasa kwa hiyo kuna ule mkokotano kati ya baba na watoto. Sasa yeye anasoma mambo yake ya teolojia huko. Sasa kuna andiko moja ambalo yeye huyo mwanaye hakupenya, alilitafuta hakuliona, ambalo Muledi aliliongea. Sasa yeye alitafuta hakuona, anasema aha, si mnaona huyu ni mwongo, alituambia kwamba andiko fulani katika mbona nalitafuta alipo. Sasa akaja na hiyo, akaja kabisa na huu msimamo, akasalimiana wapendwa. Alikuwa amejiandaa kabisa vizuri kabisa, amejiandaa katika mantiki, katika nini, kwa sababu yeye alikuwa yamekuja kwamba hapa naongea nitawaonyesha mimi ni nani.
Sema, ai. Unaishi hata katika kuongea kwake kiburi kimo nini. Sasa anafanya teolojia, naona kwamba yeye yuko sawa. Kamwambia, nikaangalia, nikasema ai. Hmm. Haya, tuliongea kidogo tu, akaniambia huyu mwalimu wenu bwana ni mwongo, alisema andiko fulani nilitafuta sikuliona. Nikamuuliza, wewe ulisoma tafsiri gani? Aiza ilikuwa toleo gani? Hapo akaanza kujikuna, hata toleo alilolisoma halijui. Nikasema aha, si unaona eh? Hapo ndio matatizo. Lugha ya Kifaransa ina zaidi ya tafsiri za toleo 29 zaidi. Sasa kama wewe umesoma tafsiri nani toleo moja, zingine haukuzisoma, inategemea kwanza uulize mwalimu wetu alisoma hilo andiko katika toleo gani, kwa sababu kuna andiko zingine hata Zaburi eh. Unaweza ukasoma Zaburi kwa mfano sura ya 5 mstari wa 2, kwenye toleo nyingine labda ni kwenye mstari wa 4. Sasa wewe unaangalia tatu inasema tofauti, shuka pale utakuja kuona kwamba labda iko kwenye tano. Kwa hiyo toleo nyingi kuna zingine unatafuta sura ipo, lakini mstari wenyewe haupo. Kwenye tafsiri nyingine wameishia kwenye mstari kwa mfano wa 20, kumbe tafsiri zingine wamefika hata kwenye 24. Sasa mtu anaposema hivyo kwenye 24, mbona hiyo 24 haipo? Haipo kwenye toleo ulilo nalo, lakini angalia kwenye toleo zingine kama kwelikweli halipo. Ndio hivyo. Katoliki wao wana vitabu 72, wao wanaojiita Wakristo 66. Maona hicho kitu. Sasa ukitoa mafundisho kwa mfano na unachukua moja ya vitabu ambavyo vipo katika Biblia ya nani ya Wakatoliki, Wakristo watasema ah, hiyo haipo katika Biblia yetu. So unaona hapo hivyo wanaingia katika, kwa sababu kile ambacho wao wanacho ndio chao, vingine vyote havistahili. Wakatoliki nao wanawaambia kwamba hapa tuna 72, kuna kitabu cha Barnaba sijui kama cha Tobiti kipo, kuna kitabu kingine sijui kama ni nani, vingine ambavyo huwezi ukapata katika Ukristo, na wote walivuviwa na Roho Mtakatifu ndio wanasema yes, wa Makabayo hauwezi ukapata kwenye Biblia hizo 66 za viko kwenye nani 72 kwenye vitabu vya nani vya wa nani wa Katoliki. Sasa mtu anasoma Biblia anafikiri kwamba amefika, anafikiri kwamba anaelewa, na kumbe hajaelewa chochote. Kuna tafsiri nyingi, hata Kiswahili kuna tafsiri hata zaidi ya nne nafikiri za Kiswahili. Wengi waulize unasoma toleo gani ya Kiswahili, hajui hata toleo ni nini, hajui. Ah, hiyo ni Biblia ya mashahidi wa Yehova. Ah, mbona nyote mna wewe na wewe pia unasema Yehova ni Mungu wako, si ndio? Eh, sasa tatizo liko wapi? Nyote mnabebana, nyote mko na Mungu mmoja, ndio gisi mnasema. Sasa ni nini tatizo? Kwa hiyo lazima tujue kwamba ndugu zangu, katika dunia na katika njia hii kuna vikwazo vingi sana, ila tusikate tamaa. Ukila chakula kibaya, hata kukua kwako kutakuwa kubaya. Sio kama mnaelewa hili. Tuseme mtoto ambaye ni mdogo sana mchanga, unampatia chakula ambacho hakina hata afya, hakuna nini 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 nini, hata kukua kwake hakika matokeo yatakuwa ni mabaya, sio mazuri, yatakuwa ni mabaya. Ina maana kwamba unapokula chakula kibaya, yani mafundisho ambayo sio ya ukweli, matokeo yake ndio hayo. Ah, londre pai pai, Mungu ameniambia horo boro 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 boro, kwamba wanaongea kwa lugha hai, ni lugha ya mbinguni. Ndio kisi wanaongea lugha ya mbinguni hivyo, gisi unafanya huu ni ujinga mtupu au namna gani? Mwingine anaongea nyingine kule, boro boro boro, mwingine anaongea boro boro. Unasema na nani? Nasema na Mungu, nyinyi hamwezi mkasikia. Naongea na yani katika siri, Mungu ndio anajua ninachokiongea. Ah, kama Mungu anaongea, unaongea na Mungu, nendeni chumbani kwenu muongee huko nyinyi wawili na Mungu wenu, maana sisi haitusaidii chochote, kwa sababu unasema unaongea na Mungu, be, ongea naye chumbani kwenu huko, alafu uje utuambie ni nini ambacho kinaendelea. N'importe quoi. Mambo kama hayo ndugu zangu hayana hata maana. Tunawambia kwamba lugha ni moja mbinguni. Ikiwa duniani kulikuwa lugha ni moja, na kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake 11 hapo ndipo lugha nyingi zingine zikakuja zikaingia. Sasa mbinguni ndio kuwa lugha nyingi nyingi kwa kitu gani?
Kunena kwa lugha, wanaambiwa, mnaelezwa kwamba ni lugha za hapa duniani. Watu hawaelewi. Mimi najiuliza hata mimi wakati nilipokuwa katika ujinga, akili yangu ilikuwa wapi ndugu zangu? Unasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 2, yaani kiko wazi. Mitume walijazwa Roho Mtakatifu. Kulikuwa watu ambao walikuwa pale, wakaanza kuwasikia wakinena kila mmoja kwa lugha yake. Wakasema, ai, haya ni matendo makuu ya Mungu. Tunawasikia wakiongea kwa lugha zetu. Hawa sio Wayahudi hawa kabisa. Inakuwa namna gani tunawasikia wakiongea katika lugha zetu? Hilo andiko liko wazi kabisa kwamba kunena kwa lugha ni lugha tu za duniani ambazo haujawahi kuongea, lakini neno nani, Roho Mtakatifu anakuwezesha kuongea katika lengo la kupeleka ujumbe kwa wale wengine ambao hawasikii lugha ambayo ulikuwa labda unaiongea. Sote tunaongea Kiswahili, unaanza kusema nanena kwa lugha, unaanza kuongea kwa mfano Kijapani, anza Kichina, ha sho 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 sho. Me sote ni Waswahili, tunaongea Kiswahili. Me hiyo China yako tutafanya nayo nini sisi hapa? Sijui kama mnaona hilo. Haina maana. Lakini kama kuna Wachina katika mkusanyiko pamoja na sisi, unaanza kuongea Kichina, ni kwa sababu wao Wachina nao pia wapate ujumbe. Hiyo ndio maana yake, lakini watu hawapenya, hawaelewi. Huyo Mungu wako atakuwa Mungu wa namna gani ambaye yani ana niseme hakuna nidhamu sasa. Sote tuko tunaongea Kiswahili, sasa anakufanya kwamba uanze kuongea Kichina na sisi hatukusikii, inatufaa kitu gani? Haina hata maana. Afadhali ufunge mdomo wako tu na urudi nyumbani. Kwa hiyo haya mambo yote ambayo wanayoyafanya ndugu zangu ni ujinga mtupu, hakuna ukweli ndani yake. Sasa swali ambalo lipo, kaka na dada, ni nini kinakuzuia kuingia ndani ya chumba chako kuomba lugha kupitia neno lake na kusema kile unachojihisi na kusema kile unachokitaka wewe? Unataka kuwa nani baadaye? Unataka kuwa nani baadaye? Unajua kwamba yote ambayo unayataka yanawezekana. Ukiwa na imani na uaminifu, hayo yote unayofikiri kupenda kuwa yanawezekana. Nini kinakuzuia ili kwamba usiende kuomba hayo kwa lugha kupitia neno lake? Nini? Aizo una uoga wa namna gani utakavyokuwa hapo baadaye kwamba hata huu muda wa kufanya hii sijui kama ataupata. Kuna uoga fulani ambao unakusumbua ukiingia katika ufahamu wa nani unataka kuwa baadaye, unaona kwamba hapa kazi inaweza kuwa nyingi sana kwa. Ndio maana nikasema ni kweli kuna majaribu ambayo yanasumbua, lakini tuwe na tegemeo, tuwe na uaminifu, tuwe na imani katika kile ambacho tunakifanya. Tubadilishe namna yetu ya kuona mambo, tubadilishe namna yetu ya kutafakari, ya kufikiri. Unapokuwa na mtoto wako unamwambia kwamba acha kufanya kitu fulani, acha kufanya hivi, sio vizuri kufanya hivi. Ni vema unapomwambia mtoto, lakini kumbuka kwamba na sisi katika ukweli, nasi pia ni watoto. Tunaambiwa usiibe, usizini, usifanye hivi, nasi pia tunaambiwa hivi. Wakati unapomwambia mtoto wako kwamba asifanye kile ambacho wewe unamwambia na mtoto anafanya, wewe unajihisi namna gani? Unajihisi vibaya. Sasa na wewe pia unapotenda kile ambacho kimekatazwa na sheria za neno, unafikiri nani? Bo, sisemi kwamba roho za giza kula vitu wanajihisi maumivu nini, sijasema hivi, lakini sio vizuri. Sote ni watoto, lakini suluhisho liko ndani yako wewe dada, liko ndani yako wewe kaka, ya haya yote ambayo tunaongea. Ndani ya roho yetu ndio kuna siri. Huu ndio ufahamu wa ndani ya roho yako kupitia mafundisho tunayopokea kila mara kutoka kwa mzaliwa wa pili ambaye ni Zurua 100. Unaingia katika maombi, unaongea kile ambacho unataka kuongea, maana ni wewe unayejua kitu gani unachokitaka, ni wewe unayejua ni nini ambacho unapenda kuwa nacho kukifanya. Ingia katika maombi. Usiingie katika maombi bila kwanza kujitambua wewe ni nani, maana unapoingia katika maombi unajitambua wewe ni nani. Uko na baba mfano, uko na mama. Unapotaka kwenda kuomba kitu, unajua kwamba unaenda kwa baba, si ndio?
Unajua kwamba unaenda kwa mama na unajua kwamba wewe ni mtoto, unaenda kwa baba na mama kumwomba baba, napenda hata angalau pesa ili nifanye hiki. Na hapo unatumaini, una imani kwamba huyu ni baba na mama, wakiwa nazo watanipatia tu. Sasa ikiwa ni ukweli, hakuna swala kwamba wakiwa nazo zipo, vipo, utapewa. Sisemi pesa kwamba labda kaka Imani amesema twende kuomba pesa, ila utaomba hakuna chochote ambacho kitatokea. Maana tunaomba tufanye kazi, pesa hazitoki kama gisi hao wanaoita wachungaji wanavyosema, muje nyumbani, muje muje, Bwana anawahita leo, kutakuwa unabii, wekeni masimu juu. Watu wanapeperusha simu juu, sema Bwana, Bwana, leo leo maisha yangu yabadilike, nipate pesa ziingie ndani ya simu. Haya mambo tunayaona, mambo nafikiri namna gani wanayaongea, unasikia hey, man of God, nimeona kabisa salio limeongezeka. Hai, Mungu amekutumia kwa M-Pesa. Sisi sio wajinga, sisi ni watu wazima na tutafakari kama watu wazima. Watu wanadanganywa kwamba mchungaji anaongea na Mungu. Hey, Mungu hey, niko nao hapa, sijui ni nini unaweza ukawaambia, na watu wanaamini hilo jambo. Pesa hazitoki hivi. Wachungaji wengine waongo, nimeona mmoja sijui alikuwa ni Ghana huko ni wapi, anachukua sijui bakuli ya za nini, anasema nitaomba Mungu na Mungu ataingiza, yani pesa zitaingia humu ndani ya bakuli. Nikaangalia nikasema, angalia huu ujinga ambao watu wanachezewa. Akaanza kufanya mambo yake kweli kweli, na baadaye akaanza kutoa manoti, watu wasema haleluya, oh Bwana. Wajinga kabisa. Fanyeni kazi. Huyu mchungaji anayejiita mchungaji kama ana uwezo safanye hivyo, ampatie kila muumini wake naye awe tajiri, lakini baadaye tena ndio ataweka bakuli pale, oh, sadaka sehemu ya 10 weka, sadaka ya nani, mama yangu ana birthday weka pale, mimi napenda kununua saa weka pale. Sasa kama wewe una uwezo wa kufanya miujiza ya kuleta pesa, kwa nini unawaomba watu tena waendelee kuweka pesa kwa ajili ya kitu gani? Hayo yote mnaona kwamba ni maigizo na hakuna ukweli ndani yake. Tuwe watu ambao tunajua ni wapi tumetoka, ndugu zangu, ili kwamba tutakayoendelea kuyatenda tuyatende kwa usahihi, tukitambua kwamba tuko katika ukweli halisi. Ikitokea kwamba hauelewi jambo na nasema tena, uliza swali. Kwa hiyo wakati unapoenda katika maombi, unajua tayari kwamba wewe ni mtoto. Kwa hiyo unaenda kuomba loba kupitia neno lake ili kwamba akupatie kile unachohitaji, na una uhakika kwamba utapokea. Usiombe alafu baadaye useme hivi kweli maombi yangu yatapokelewa kweli? Ukiweka hilo swali, hakuna chochote ambacho kinatendeka, kwa sababu kuwa na imani ni kuwa na uhakika wa jambo ambalo haujaliona, haujalipata, lakini ni kama vile tayari umeshalipata, bado halijawa mkononi, lakini tayari umeona kwamba tayari una. Na ikiwa umelipata sasa, hilo imani hauwezi ukaliweka tena, kwa sababu imani, ikiwa umeona kila kitu ambacho ulikuwa unakiomba, hilo imani halina haja tena kuwepo, kwa sababu kutakuwa mwisho wa imani. Lazima watu wajue hivi. Kwa hiyo tunapoongelea kuhusiana na mapatriaki, aidha matriaki wetu, tunasema kwamba kweli hawa ni mababu zetu walikuwa weusi. Sikilizeni kwa makini hili jambo. Tunasema mapatriaki wetu kweli, yes, ni wote ni weusi, ni kweli, lakini tunajihisi kuwa mbali nao sana. Tunaona ni wengine huko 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 huko. Tunaposema kuhusiana na Busi, tunasema Sango, tunasema Yolola, tunasema Tindi, hao wote sisi tunaona kwamba ni wa huko kabisa, huko huko. Lakini unapoingia katika jamii yako au familia yako kwa wakati huu, unaposema kuhusiana na babu yako ambaye alizaa baba yako, anasema unajiona uko karibu naye sana, si ndio? Ila haya yote tunahisi hivi kwa sababu bado hatujapenya kile ambacho tunaambiwa. Yaani wewe na mimi, unaposema yule ambaye utaita Musa, yani sisi ni mtu mmoja kabisa, yani babu yetu kabisa. Unaposema yule ambaye utaita sijui Abrahamu, aiza Yakobo, Isaka, hawa wote na sisi ni mtu mmoja kabisa, ni babu zetu ambao. Lakini wasikia watu mimi tunaona kwamba kweli kweli dini zote ni za uongo, tunaenda kuabudu mababu. Ni kweli dini zote ni za uongo, ni kweli. Sasa unaenda kuabudu babu yako nani?
Babu yako nani? Anaanza fikiri baba mzaa baba, huyu ndio unaenda kuabudu wewe. Sasa huyu baba yako naye aliabudu nani? Na yule mwingine aliabudu nani? Na yule babu yako wa kwanza kabisa kuwepo aliabudu nani? Kwa sababu yeye hana babu, yeye ndio wa kwanza. Aliabudu nani? Kwa hiyo wa kuabudiwa ni muumba pekee. Unaweza ukamheshimu babu yako, ni vizuri, heshima zake kabisa zipo, ni sawa, lakini hautakiwi kuabudu kiumbe chochote. Anayetakiwa kuabudiwa ni muumba pekee. Tofauti ya hapo hakuna mwingine. Kwa hiyo tujihisi tuwe na ukaribu na mababu zetu kupitia hata maandiko ambayo tunayasoma jinsi wanavyoongelea, lakini tuna ugumu wa kukubali hayo. Tunapenda bado yale tunayoyaishi, tunakataa, tuna ugumu wa kubali hilo. Mulidi anatuambia kwamba unapokuwa katika ukweli, thamani yako inazidi hata wale ambao unaweza ukaita kwamba labda ni marahisi, ila unapoelezwa hivi unalipenya hilo mara utaanza lakini hata kama rahisi lakini hapo kama imeenda mbali sana. Ni kwa sababu haukubali gisi wewe ulivyo. Rahisi ni nani? Rahisi ni mtu kama wewe, lakini wewe tena unajua ukweli, umekuwa tena zaidi. Maana hata neno nasema afadhali kuwa hata na mtoto mmoja ambaye anatembea kulingana na ukweli kuliko kuwa na watoto 1,000 ambao ni wajinga tu. Afadhali hata mtoto mmoja. Na wengine wanaambiwa kwamba afadhali kutokuwa hata na mtoto kuliko kuwa na mtoto ambaye ni jambaka. Ama ni hivyo. Leo unaweza ukalia, napenda mtoto, ni sawa, ukimpata baadaye unamkuza jambaka, ameshakuwa labda mwanaume shoga. Wewe kama vile mzazi utasema ningekuwa hata hivi, ningekuwa hata vizuri. Haina maana. Dini ni nyingi, lakini tunaona yote yanayotendeka katika hizo dini: uongo, vurugu, mikanganyiko, ugomvi, wizi, mauaji, wanauana wao kwa wao, kwa sababu huyu ni mchungaji, huyu ni nani, wanawekeana masumu. Hivi vyote tunaviona ndani ya dini, tulikuwemo sisi. Wengine wanapigana kwa sababu ya vyeo, wengine wanaenda kwenye waganga wa kienyeji jinsi wanavyoita, ili wafanyie wabaki pale, amng'oe mwingine, yeye abaki huko pale. Haya mambo tunayajua, tulikuwa huko. Hakuna ukweli ndani yake, ni uongo mtupu. Dini zote ni za uongo. Ndio maana kitabu cha Uonja sura yake 53 mstari wa 9 hadi 10 anasema, tutafika hadi kwenye 11, lakini anaanza kwenye mstari wa 9 anasema kwamba kama vile mudima mimbu, yani roho wa misimu, ashushavyo mvua ambayo inaitwa mbua katika lugha ya asili na theluji ambayo ni sino katika lugha ya asili kutoka juu, na hairudi huko katika hali ya mvuke bila kutia maji na kurutubisha ardhi na kufanya mimea kuota bila kumpa mpanzi mbegu na mkate kwa mlaji. Yaani mvua inaponyesha hainyeshi bure, inafanya nini? Inaweka rutuba kwenye ardhi, na ardhi baadaye inaotesha mimea, na hiyo mimea ni kwa ajili ya yule aliyepanda apate kula chakula chake baadaye. Kwa hiyo hiyo mvua haiwezi ikafika kwa bure. Kwa ufahamu mwingine, mwelewe kwamba mvua inaweza ikawakilisha mme na udongo unawakilisha mke na mazao yanawakilisha watoto. Hivyo ndivyo mnatakiwa kuelewa katika namna hii. Sasa mstari wa 10 inasema ndivyo ilivyo kwa neno la Teteh linalotokana na udhihirisho wa mapenzi yake. Sikilizeni, tunaenda kumalizia malizia. Ai, loba. Ah. Mvua inaponyesha, walio wengi wanasema kwamba leo kuna hali mbaya, kuna nyesha. Haya, nani alikuambia kwamba mvua ni hali mbaya? Leo kuna hali mbaya, mvua inanyesha kabisa, kuna mawingu mawingu. Kitu ambacho muumba ameumba, wewe unasema kwamba ni kibaya. Kweli umefikiri vizuri? Wewe unafikiri ni shetani ndio anafanya mvua inyeshe? Ni muumba ndio aliyeumba. Na nyuma kuna roho za agizo kula vitu. Mmoja ambaye anasimamia misimu anaitwa Mudima Mimbu, yaani roho wa misimu yuko pale. Ikiwa mvua itanyesha, yeye ndio yuko nyuma. Alafu anasema kwamba leo ni hali mbaya. Awe Muumba ameumba kitu ambacho si kizuri? Hilo haliwezekani. Kwa hiyo hali zote ni nzuri. Kunapokuwa jua, usema mbona nini leo jua ni mbaya sana linatu na kuna kaka yetu ambaye anaitwa Mudima Mabe Wei ambaye ni roho msimamizi wa jua, akishusha mishale yake kwamba aishushe zaidi hapa, sote tunaungua, hatuwezi tukakuwepo, tunaungua kabisa. Cha, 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 cha. Ujue kwamba jua linatoka, miali yake inatoka kwenye kilomita na kilomita kabisa, kutoka huko hadi kushuka duniani, na kadiri inavyoshuka nguvu zinapungua zinapungua hadi kufika katika dunia. Unapokuwa bafuni unaoga maji ya moto, ukiwasha maji ya moto, ukisogea sana kwenye maji unahisi kwamba ni moto sana. Ukishuka chini kidogo unaona kwamba ile joto ya maji inapungua pungua. Hivyo ndivyo ilivyo. Chukua sasa mfano wa jua, hata mwezi. Watu wanasema kwamba mwezi nao pia una ukali wake. Akishusha baridi hapo sote unakimbia, yani utakimbilia wapi? Kwamba tunaganda sote hivi. Mwezi, kila kitu kimeandaliwa, kimepangwa vizuri, lakini wanaambiwa kwamba kuna roho kaka zetu wanaingia ndani ya juu. Sisi tuko huko chini tunasema naungua nini. Tulipokuwa wadogo bado tunatembea miguu peku, unajua linapiga kabisa, unasikia chini kabisa, unasema leo jua linapiga kweli kweli. Sasa unaambiwa kwamba na zimetoka kwenye yaani tuseme kwa mfano kidogo tu ya ndani ya jua kidogo ikitoka kwa mfano itupwe duniani, watu wanaugua na vinaungua, inashinda hata bomu zote za nyuklia. Sasa unaambiwa kwamba kuna roho za giza, kuna vitu wanaingia ndani ya jua. Wao ni namna gani sasa? Wao wanazidi kila kitu. Unaona hapo sasa? Kwa hiyo ndugu zangu, hapa tunaambiwa kwamba ndivyo ilivyo neno la Tete linalotokana na udhihirisho wa mapenzi yake. Yaani wanatuambia kwa neno linatokana na udhihirisho wa mapenzi. Sikilizeni sasa hapa, hapo ndipo mtaelewa ni nini hasa somo la leo. Wanatuambia kwamba neno linatokana na udhihirisho wa mapenzi ya Tete, maana mapenzi ni mawazo. Sikilizeni kwa makini, mapenzi ni mawazo yasiyosikika nje, bali hayo mapenzi ambayo ni mawazo yanasikika kwa ndani ya mtu. Narudilia, mapenzi ni mawazo. Mawazo huwezi kuyasikia nje, lakini wewe mwenyewe unayasikia ndani mwako hayo mawazo yako. Na unapotoa hayo mawazo yako nje ambayo ni mapenzi, kunatoka sauti. Sijui kama mnaelewa hivi. Na unapotoa sauti ni maneno. Hilo ndio neno. Sikilizeni, hilo ndio neno. Ina maana kwamba maneno yanatokana na mawazo yako, yaani kile ambacho unakiwaza ndicho unachokiongea, kwa sababu unachokiwaza mtu ambaye yuko karibu yako hawezi akajua kwamba unawaza kitu chochote. Sasa ili apate kujua kile unachokiwaza, unaongea, unakitoa. Kwa hiyo msikubali wale wajanja wanaosema kwamba niliongea hivyo nisamehe, hayakutoka ndani mwangu. Huwezi ukaongea kitu kisichotoka ndani mwako, hilo halipo. Ilikuwa ni pombe tu ndio maana nikasema vile. Huu ni uongo mtupu. Hilo jambo lilikuwepo tayari ndani mwako, lisilotoka ndani hilo halipo. Huwezi ukaongea bila kufikiria, na huko kufikiria kuko haraka sana. Hauwezi ukatoa neno bila kufikiria chochote, kwa sababu maneno unayoyasema ni udhihirisho wa mawazo yako uliokuwa nayo ndani. Sasa yanatoka kwa namna ya sauti na mtu anasikia kile unachokiongea. Sasa tunaelezwa kwamba udhihirisho wa mapenzi ya Loba huo ndio unaodhihirisha neno, nalo neno linadhihirisha, yaani linaloongea linaongea nasi sisi, hilo neno ndilo tunalosikia. Na ikiwa na maana kwamba udhihirisho wa mapenzi ya Loba ndio unaozungumza nasi, yaani neno ni udhihirisho wa mapenzi na mapenzi ni mawazo. Ina maana kwamba ni udhihirisho wa mapenzi ya Loba ndio unaozungumza nasi kwa namna ya neno. Hapo inaeleweka vizuri.
Ndio maana udhihirisho wa mapenzi unapoongea hatusikii. Udhihirisho wa mapenzi unapozungumza sisi hatusikii. Ndio maana utachukua sauti ili kuongea nasi sisi, na hiyo sauti ambayo udhihirisho wa mapenzi ya Loba utakayochukua ndiyo neno ambalo tunalipata. Na ikiwa hatusikii udhihirisho wa mapenzi ya Tete kama hili neno ambalo tunalisikia, ikiwa tuna ugumu wa kusikia udhihirisho wa mapenzi ya Tete, unaamua kuleta nini? Pap, kitabu. Kwa sababu labda kwa wengine tunakuwa na ugumu wa kusikiliza udhihirisho wa mapenzi ya Tete kwa namna ya neno, basi inaamua kwamba hayo maneno yawekwe kwenye karatasi ili watu wale ambao wana ugumu wa kusikia neno wawe wanasoma na maandiko yako pale, ili wawe wanarejea rejea kuja kuangalia, okay, ni hivi. Sijui kama mnaelewa hili. Sasa ikiwa ni hivyo, haya mambo yamefanywa hivi kwa sababu sisi tunapenda kuona ili tupate kuamini, na hapo ndio tunakuwa. Ndio maana kikawaida mambo ya kiroho hayakutakiwa kuwekwa katika vitabu vyovyote, lakini kwa sababu watu wameendelea kuanguka na kuanguka, wanakuwa wagumu hata, ndio maana hata imeamuniwa iwekwe ndani ya vitabu, ndani ya karatasi. Uonja anasema ndivyo ilivyo kwa neno la Tete linalotokana na udhihirisho wa mapenzi yake, haurudi kwake udhihirisho, yani hilo neno haurudi kwake bila matokeo, bila ya kuwa yametekeleza udhihirisho wa mapenzi ya Tete na kukamilisha udhihirisho wa miundo yake iliyotolewa kutokana na udhihirisho wa mapenzi yake. Maana yake ni nini? Yote yaliyopo ndugu zangu, ambayo tunaweza tukayaona, yasiyoyaona, yani ni yale ambayo yaliumbwa kwa udhihirisho wa mapenzi ya Loba. Sasa tunasema kwamba sisi tuna mapenzi lakini hatuna uwezo. Kutaka tunataka lakini hatuna uwezo. Kwa nini tunasema namna hiyo? Sisi tumeona kwamba Loba alidhihirisha udhihirisho wa mapenzi yake, ukaumba kila kitu. Sikilizeni kwa makini. Na sisi tunasema kwamba tuna mapenzi, tunataka, lakini hatuna uwezo. Kwa nini hatuna uwezo? Kwa sababu hatudhihirishi mapenzi yetu. Hivi sijui kama ndugu zangu wananielewa vizuri. Ikiwa Loba kupitia udhihirisho wa mapenzi yake aliumba kila kitu kupitia neno, ni kwa sababu alifanya kwamba mapenzi yake yapate kuchukua sauti, ikafanyika. Sasa ikiwa nasi pia tuna upendo, tuna mapenzi, mapenzi naposema sio ya mke na mume, ya nini, tuna mapenzi, tunataka, lakini tunasema kwamba hatuna uwezo, ni kwa sababu sisi wenyewe hatujadhihirisha kile tunachokitaka. Ndio hivyo. Kwa hiyo tunatakiwa kudhihirisha mapenzi yetu ambayo tunayataka. Katika kudhihirisha mapenzi yako ndugu yangu, kulingana na neno, huo ndio uwezo. Kwa hiyo tunaposema kwamba hatuna uwezo ni kwa sababu hatujadhihirisha mapenzi yetu, ndio maana tunasema hatuna uwezo. Lakini tukiadhihirisha yale mapenzi yetu na yakidhihirika, kumradhi Kiswahili hichi, yakidhihirika, huo ndio uwezo ambao tuko nao. Kwa hiyo hatuwezi tukasema tena kwamba mimi sina uwezo. Hauna uwezo kwa sababu haujadhihirisha kile unachokitaka. Ukidhihirisha kile unachokitaka, huo ndio uwezo wenyewe. Nataka kuwa mtu fulani, umeshapata picha, si ndio? Dhihirisha sasa, ionekane sasa, iwe halisi. Hapo sasa watu wengine sasa tutafanya namna gani? Mimi sijui itakuwa namna gani. Ndio mstari wa 11, mtatoka kiroho kwa furaha na mtaongozwa kwa amani. Wakaaji wanaojulikana wa milima na vilima watashangilia mbele yenu, na watu wote maarufu wakaao kando ya mito, ya miti ya kondeni watapiga makofi. Hawa ni wanaume. Kwa hiyo mafundisho haya ndugu zangu Yalikuwa ni katika lengo la kuwapa ujasiri, maana tunajua kwamba kuna mambo mengi ambayo yanatendeka, kuna matukio mengi ambayo yapo, wengi wako katika shida, misukosuko, hawajui nini wafanye. Wengine haijalishi ni watu wa namna gani ambao wanakuzunguka, sijui wataongea nini dhidi yako. Kwa nini kuwasikia wengine wanakuambia kwamba hauna akili? Wakikwambia je, hauna akili, na wewe unaingia katika ufahamu wako ndani, unajiuliza, je, mimi kweli kweli sina akili kabisa? Ukiona kwamba una akili unawapuuza, hauna haja. Mtu yuko kwenye kilomita na kilomita kule, amekutumia ka message hivi, wewe una wazimu sasa namna gani? Hicho ambacho umekubali kweli huko na akili sasa namna gani? Wewe huyo unavimba, unavimba namna gani anaweza kuniambia hivi? Ai, mtu uko kwenye vilometa na vilometa huko anakusumbua namna gani? Wewe uko hapa, angalia umbali ambao uko pale kati yako wewe na yeye, ka message tu kana kuweka tabani, haujui, yani siwezi nikalala. Kwani huyo ndiye anayekupatia pumzi, huyo anayekuandikia, anayekuambia hivyo. Kesho kesho kutwa utasikia naye anaanza kwamba baba naumwa, naumwa. Ah, unaumwa eh. Hii namna gani tena unaumwa? Kwa sababu ni mtu, ni kiumbe naye pia. Sasa kwa nini anakukosesha amani? Ni wewe mwenyewe ndio unajikosesha amani, ni wewe mwenyewe ndio unajikosesha amani. Kwa hiyo wengine wanasema, wengine ni akina nani? Lakini wao wanasema wanani? Ni watu ambao ni akina nani? Ni kama vile watu ulipozaliwa, ni kama vile ulifanya mkataba na watu wengine. Je, uliambiwa kwamba hey, fulani usipokuwa na huyu, au usipoongea na huyu, maisha yako hayatakuwepo kabisa katika dunia? Aidha, kuna mkataba ambao umefanya na mtu wakati ulipozaliwa? Hata mmoja. Sasa kwa nini mtu akuandame hadi unakosa hata amani? Anakwambia hey, hilo imani ambalo umelichukua hatulijui sisi. Kama wewe ulijui, mimi nalijua. Tatizo liko wapi? Hapo ndipo inasemekana kwamba wokovu ni wa mtu binafsi, usikumbwe na mtu mwingine. Sasa fulani amefanya hivi, kwa sababu yeye anafanya hivi, hata na mimi nifanye hivi. Haina haja, haina haja. Unapokuwa katika neno, wewe ni bora kuliko wengine. Wenda uwe na namna nyingine, wenda uwe na malengo mengine ambayo si ya utakaso, kwa sababu kuwa katika neno ni kitu kimoja na kuwa ndani ya neno ni kitu kimoja, lakini kuwa na neno ni kitu kingine. Unaweza kuwa ndani ya neno ni sawa, lakini kuna mwingine anaweza kuwa na neno, hiyo sio sawa. Nitajieleza. Ukiwa ndani ya neno, ukitembea unatembea ndani ya neno tu. Ukiwa na neno, yani uko pembeni na neno, unaweza ukaliacha unaenda huko, alafu unakuja tena unakuwa na neno. Lakini ukiwa ndani, popote ambapo unatembea uko nalo, kwa sababu uko ndani yake, linakuongoza. Ndani ya Biblia za kisasa wanasema Yesu alikuwa chakulani anakula pale. Yuda alikuwa karibu na Yesu, lakini shetani alikuja kumwingia na Yesu yuko karibu yake. Biblia inasema hivyo, si ndio? Unaweza kuwa ndani ya zizi lakini hauko ndani ya neno. Unaweza kuwa karibu ya mledi lakini haufanyi kile ambacho mledi anasema. Na kadri unapokuwa karibu ya mledi, aidha unaingia zaidi, aidha unajitenga zaidi, kwa sababu mledi ni kama vile ni moto unaowaka. Ukiwa karibu kweli unapata joto kabisa, lakini ukiwa mbali tena utapata baridi. Kwa hiyo ndugu zangu, tusikate tamaa. Vita ni vingi, majaribu ni mengi, hayo yote yatapita. Hapo ulipo, unapoishi, Hesabu miaka 50 hata 60, 40, hapakuwa kama jinsi unapopaona. Labda kwa sasa hivi nyumba zimeshaanza kujengwa, lakini kabla ya hapo labda kulikuwa mashamba tu ya watu. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho hakina muda wake. Matatizo ambayo unayapitia ni ya muda, yatapita tu. Ndio maana Suleiman ambaye ni Mormon alisema kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kuwa na taabu na kuna wakati wa kuwa na raha. Lakini ukiweka kwamba hii hali ambayo nimo mimi siwezi nikatoka, basi unajiangamiza wewe mwenyewe. Ujue kwamba kila jambo na wakati wake. Kwa hiyo ndugu zangu, neno lipenda kutukumbusha hayo ili kwamba tusiwe na wasiwasi katika mambo yote ambayo tunayofanya tunapokuwa katika ukweli huu. Haina haja ya kulia. Tujue kwamba sisi ni watoto wa Luba ambao tuko katika njia hii ya utakaso. Hatuna haja ya kuogopa chochote ikiwa tunatembea kulingana na mafundisho yenyewe, kulingana na kile ambacho tunakipata kila wakati. Kwa hiyo ni hayo ndugu zangu ambayo nilipenda kuwaonyesha, na tuwe na namna nyingine ya kuona mambo. Inua kichwa chako, usikate tamaa, maana unapolia, unapokuwa dhaifu, demons zinakuona na zinafurahia, zinasema huyu tunampata, tunampata. Na hapo baadaye hata ile hamu ya kuwa katika ukweli, ya kuendelea kusikiliza mafundisho itaanza kutoka, na ikitoka unaelekea nje, unajipatia masababu, si wanajua mimi niko na tatizo fulani. Unatenga, unajitenga, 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 na mwishowe matokeo yake yanakuwa mabaya tena zaidi. Kwa tuwe waangalifu sana ndugu zangu kuhusiana na hili, tujue ni nini ambacho tunakifuata, tusifuate mkumbo, tusiseme kwamba fulani anafanya hivi hata na mimi nifanye tu hivi. Hapana, kile kizuri iga, kibaya.
Watoto wa Loba.